Wakati wa sikukuu Jamhuri, nikawa nilikuwa na sherehe kwa kichaka huko makaburini, maeri ambayo nilikuwa najifichanga. Nikaita vijana zangu wenza, nilikuwa najificha sana makaburini ni kule ambao kuendi askari na hata watu wengi hawaendi makaburini, ni area ambayo ni tisho.
Ulikuwa unajificha makaburini. Tueleze kiundani. Yes.
Hata nikikija lala hapo,
Lala kwa pesa. So ulikuwa unalala kwa pesa.
lala kwa pesa. Pesa hiyo ndio ilikuwa raha yangu.
Wow. Oh, unatandika pesa, unalala tu kwa pesa.
Pesa nalalia kwa pesa, maana wakati huo ina wanauza kali, wanapata pesa nyingi.
So polisi pia wao ni wezi.
Everything, hii mambo corruption ndio unasikia iko katika hii dunia. Hata wakati nikiwa katika wizi, kuna askari nimeshirikiana nao, nawaambia naenda kuiba padile, kwa hivyo wanatoka hiyo area na pesa bado nawagawia. Kazi yao nikutana nao, yes.
What?
Hiyo ni kitu wanatoka hiyo area, wanaacha hiyo area.
Wanatoroka huko.
Mimi nikishambulia najua hakuna polisi ako area, maana tayari atakula, maana anajua kiwango kile kinatoka, ndio unaona kuna nation, anajua ile pesa ilitoka nini, kwa hiyo anataka kiwango fulani, maana ndio to kill me.
Uko na risasi ngapi kwa mwili zenye?
Saa hizi vile tunakaa ni kwa one risasi ambayo imekaa almost 39 years katika tumbo.
What?
Yes,
Na zote zilikuwa ngapi zenye ulipigwa?
zote zilikuwa ni tatu.
Mhm.
Zile nilikuwa nimepigwa, lakini zile nyingi ni zile za kupita nje bila kunipata, maana nilikuwa na escape sana.
Yeah. Mm. Mm.
Mimi kama nilikuwa tu ninalindwa na Mungu.
Yeah.
Zile mara nimeshapitwa na risasi ni mara nyingi, na mimi nikatoka.
Mm. Mm. Yes.
Kwa hiyo kuta nikajua kushika mtu ngeta ni halam, anaweza kufanyia vibaya, maana watu wengine wana nguvu sana.
Yeah. Mm. Yes, yes.
Kwa hiyo ndio nikatengeneza chuma hizi za iron kubwa, unakuta sasa kaa ni kusarendesha mtu, ni kumpiga na kumwangusha.
Mm. Wow.
Kwa hiyo haitaki unashika hivi, ukishika hapo unaweza shika mtu mkono au mara moja, lakini ikiwa umeishika hivi ni kuwahi mtu kumwahi, unakuta ni whatever.
Eh. Yes. Wow.
Kuna sana sana we are not like one thing nilipokuja kujua nilikatakata watu daga sana na hizo mashoka, yaani mpaka nakuta tukitoka kazi tukitokea kwa light najikuta kama nilikuwa nimevaa nguo za kawaida, nakuta blood na nuka damu sasa
Mm. What? Mm. Nikuulize, hizi mavisu na mashoka. So shoka ulikuwa unamkata tu?
Nakata mtu, wale watu wanakataa wana resist.
Hello, good people, and welcome back to KG Mtoto wa Mungu TV. And today we have another amazing guest who has a shocking, shocking testimony. How he survived. He was a gangster, unwanted gangster. God saved him. Alikuwa anaishi makaburini. Just imagine. Ako na marisasi hata mwilini. But today he's here to share his testimony with you guys. So without wasting so much time, let's listen from him. Halo mtumishi, karibu sana.
Yes, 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 ndio, ndio, asante.
Nimefurahia vile umeweza kukuja ukaweza kuongea na watu wetu. Karibu sana. Bila kuenda mbali, tungependa tu ukaweze kujiintroduce kwa majina, we ni nani?
Yes, amen.
Ni unatokea wapi?
Yeah.
Mm.
Majina yangu naitwa Samson Mwanzia Muinte.
Mm-hmm. Yeah.
Kuzaliwa nimezaliwa Kangundo, Machakos, na nimekulia pia Kangundo until the age ya kama miaka 12 ndio nilitokelezea nikaingia town Machakos.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Yeah.
Yes.
Karibu sana kwa show sana.
Yes. Yes.
Wacha tuanzie story yako, ilianzia wapi?
Okay.
Pale ukiwa mdogo pale. Maana uliniambia story yako ilianza ukiwa mdogo sana.
Yes. Ndio.
Wacha tuanzie pale tukipanda hadi your turning point mpaka uokoke.
Okay. Ni kweli. Amina.
Yeah.
Ilikuwa hivi, nilizaliwa nikalewa, tulikuwa watoto kama watano vijana, tuzaliwa na mama na akatupeleka nyumbani akatuacha kwa nyanya.
Mm. Mm. Yes.
Kwa hiyo tulisomea sana ushago.
Mm-hmm.
Tukiwa pale ushago, nilikuwa mimi ndio nilikuwa kijana wa kwanza.
Yes.
Kwa hiyo nikaingia nursery school ambayo ilikuwa inaitangwa Kadhituni Nursery School.
Mm.
Sasa mimi pale ile nursery school nilikuwa tu pia ni sharp, maana hata njia vile nilienda nursery nilimaliza mwezi mmoja kwa kujibu swali ambalo lilishida watoto wengi.
Mm. Mm-hmm. Yes.
Tulifunzwa tukafunzwa all the fingers and what, na tukaulizwa what the name of this finger.
Mm.
Mimi nikatia tu nikakumbuka, nikasema inaitwa thumb, na nikapita.
Mm.
Kwa hivyo ikakuwa hata nimequalify kwenda standard 1.
Mm.
Before kwenda standard 1, nikiwa pale kwa ile nursery, mwalimu maana alikuwa ni kama relative.
Mm.
Siku moja alikuwa anazoea tu kunituma, lakini siku hiyo ilikuwa ni siku ya ajabu.
Mm. Yeah.
Akanituma mkate, na mkate siku hiyo ilikuwa ni kama dhahabu.
Yeah. Mm.
Tulikuwa tunapatanga sikukuu mkate once per year, December peke yake.
Yeah.
Na nyumba ukisikia kukipigwa chapati, tulikuwa tunaimba shangwe na tunarukaruka, maana mkate ilikuwa ni kitu kama si kitu ya kawaida kuonekana.
Mm. Yeah. Mhm.
Na huyu mwalimu akanituma mkate.
Mhm. Yes.
Nilipoenda kupatia ule mkate kule, harufu yake ilikuwa ni nzuri.
Mm.
Nikiwa njiani nikasikia harufu nzuri, nikaanza kumeza mate, na mpaka nikaona na hii mkate nikifungua na nitoe nyama ya ndani sinaweza kula, alafu nirudishe nimpelekee mwalimu mkate ikiwa namna hiyo, maana ilikuwa ni ile bloko, haikuwa hizi mkate za slice.
Mhm. Mm. Mm. Yes, yes. Mm. Mhm. Yeah.
Kwa hiyo mkate mimi kutoka Kangundo natoa na nakata kadogo na kula, nasikia vizuri nikiteremuka, na ni mwendo mrefu wa kutoka Kangundo.
Mhm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo kabla kufika nursery, nyama yote ya ndani nilikuwa nimeshaishughulikia.
Wa, wa, wa.
Ukakuta kwa hakika hakuna karibu niingilie ingine, na nikairudisha vizuri vile ilikuwa, na nikarudisha karatasi na nikatafuta sehemu moja inaitwa ndau, naona moja kama ndio ile iko pale karibu, nikaikata, ni maziwa, inatoa maziwa hivi na wanga ni kama gum, inakuwa kama ni sellotape kitu kama hii.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Oh. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Nikajaribu kushikanisha, lakini maana hiyo ni nylon, haikuweza kushika vizuri.
Mm. Mm. Mhm.
So nikashika mkate upande ile nimekula, nikajua ndapatia mwalimu na pande hiyo ingine ndio asiweze kujua, na hiyo ni mtoto tu bado, ndio mwanzo wa maneno.
Mm. Wa, wa, wa. Eh.
Lakini mwalimu, maana mwalimu ni mtu mwerevu, kumpatia mkate ni kama alikuwa anajua nitakula.
Mm. Mm. Eh.
Akaniuliza, "Mwanzia mkate we kata?"
Mm.
Nikamwambia nanengwa wilu, kaambia nimepewa hivi kutoka kwa duka.
Eh. Eh.
Na alipokuwa akileta shida sana, nikakimbia nikaenda nyumbani.
Eh.
Kwa hiyo kutoka hapo nilienda nikaenda nikachange another nursery ambayo ilikuwa ni ya Jeshi la Wokovu, nikasoma mwezi moja, nikapita kwa sababu ya kujua kidole hiki kinaitwa namna gani, nikaenda Matetani Primary School.
Yes. Mm. Yeah. Yes. Mhm.
Nilisomea shule inaitwa Matetani kuanzia standard 1, ambao mayango alikuwa ndio mwalimu mkuu.
Yeah.
Na nikiwa kwa hiyo shule vituko zikaendelea, ukakuta bado mambo yangu, hata wale niliosoma nao wanajua nilifanya mambo si ya kawaida.
Mm.
Maana nilikuwa nakujanga na fea kwa shule, unakuta niko na fea, maana tulikuwa wakati huyo nyama tunakula ndege, ukipiga ndege mbili ukikula unasikia vizuri sana.
Mhm. Yeah. Yeah. Yes, yes.
Kwa hivyo nilikuwa naenda na fea shule, nikitoka nyumbani naenda niki hunt ndege na naanza kuwinda.
Unaanza kuwinda. Yes.
So nakumbuka hata kisa kimoja cha msichana mmoja, maana nilikuwa mweupe sana.
Mhm.
Kwa hiyo kuna jina walikuwa wananiitanga, na hiyo jina sikuipenda, walikuwa wananiitanga Kawelu, yaani mtu mweupe sana. Sasa hiyo mtu akiniita nasikia amenichukiza.
But ulikuwa mweupe?
Nilikuwa mweupe. Kwa hivyo hiyo wakati nilikuwa mweupe sana.
Mm.
Hizo hiyo jina inaitwa Kawelu, unakuta nasikia siipendi, ni nickname.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo msichana mmoja alijaribu kuniita hiyo jina, maana nilikuwa niko tough, don't call me that name.
Mm. Mm.
Kwa hivyo msichana mmoja akajiita akaniita Kawelu.
Mm.
Sasa vile kuniita na alikuwa mahali kwa desk amejificha, na mimi nikatoa ile fea.
Mm.
Akienda kuinuka nikampiga mawe hapa hivi, mawe ikakwama hapa.
Ish. What?
Nikatolewa mbio na standard 7 huo, nikakimbia nikaenda nyumbani.
Yeah.
Mambo ya shule hiyo nikaachana nayo.
Mm.
Sasa ikakuwa niko nyumbani na kidogo nika plan au I can vile nitaendelea na shule.
Mm. Yes.
Nikajua mamangu anakuanga Machakos Town, nitafanya juu chini akisha nimeenda Machakos Town.
Mm. Yes.
Nikatoka na mguu kutoka Kangundo mpaka Machakos Town.
Mm. Yes.
Kufika Machakos Town, nikaenda nikakuta mama na kanipeleka shule inaitwa Mudhini Primary School.
Mm. Mm.
Kufika Mudhini Primary School nilianza standard 3.
Yes. Mm.
Nikiwa tu pale ukakuta kazi yangu ni kushughulikia tu kalamu za watoto wale wengine.
Mhm.
Maana tulikuwa natumia ink that time.
Yeah.
Kalamu yangu ilikaa imejaa ink every time.
Yes.
Maana watoto wakitoka najifanya nimebaki pale, nafungua deka zao, natoa ile wale kwa nini, najaza pingi yangu nakuta tu iko sawa sawa.
Yeah. Mm. Yeah. Mhm.
Na mosi ikifika saa ya kukula tulikuwa nabeba chakula.
Mm.
Sasa hiyo sana chakula ilikuwa ni kidheri.
Yes.
Lakini kuna watoto wengine matajiri wamebeba chapati na wanabeba ile nini mchele.
Yes. Yeah.
Sasa mimi na nimeenda pale mbele, nimechange, nimechukua ile chakula mzuri ya watoto nimeikula.
Mhm. Wa.
So kuta vitu vituko zilikuwa tu ni nyingi pale primary.
Mhm. Mhm.
Wakuta kila mtu anajua Mwanzia ni hatari, na mimi pia ni mwerefu.
Mm. Yes.
Maana kwa kikusoma mi bado ndio nilikuwa nakuja namba 1.
Yeah.
Si namba ile ni kuteremka sana ni namba 3. Kwa hiyo unakuta mwalimu hana shida na mimi maana mimi ni mwerevu, lakini kwa vituko za ndani bado niko ndani.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nakumbuka nikiwa tu pale Shule ilifikia mwaka wa 1975 nikiwa standard 5, ikawa tumeenda round na kijana mwingine ambao tulikuwa tumezoea kucheza hizo ma mission na yeye, akaenda akacheza mission kwa ango yake, kaiba 12,000. Zile pesa kwa zimekuwa nyingi sana, anunua baiskeli, tukaanza kudunda pale Machakos Town, nikakuwa imeleta shida.
Yeah. Mhm.
Ikakuwa ule kijana ameshikwa, amenisema nimeshikwa, na tukiendelea pia na mimi nikapigwa approved school.
Yeah. Wow.
Yeye alienda Mombasa, mi nikaenda nikakuja Kitadhuru.
Wow. Mm. Yes.
Sasa pale Kitadhuru nikakaa, nikapigwa transfer, nikaenda Othaya. Sasa kwenda kule ndio nikakuta saa macriminal wale vijana sasa, huyu anafanya hivi na huyu amefanya hivi.
Mm. Mm.
Kuna wa pickpocket, kuna wa robbery, kuna wale wa burglary.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa unakuta tukikaa tu kila mmoja anatoa ujuzi yake.
Yeah.
Sasa ndio pale nikajazwa na theory nyingi ya ucrime. So ukakuta bado nimeanza smoking.
Mhm. Yeah.
Nakumbuka nimeanza kuvuta bangi na bado mimi ni miaka 12 nimeanza smoking za fegi na mavitu kama yale.
Mhm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikiwa tu kule shule Nyeri, wakuta tumelazimishwa masomo ni kwa lazima. Na mimi vile, maana mimi nilikuwa nakashika, si kuwa mjinga, nikajua kusoma nikasoma.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo nikasoma vizuri, nikapita tulivyofanya CP 1977 na nikapigwa transfer nikaenda Kakamega.
Mm.
Nikiwa Kakamega resort zikakuja, nikaenda Machakos Technical.
Mm.
Nikaenda sasa ikakuwa nimefika, nimeanza kitando cha secondary.
Mm. Mm.
Kufika kule sikutulia, nilikaa bado kuangalia masanduku za watoto na bado nasikia tu ma mission, maana niko na theory ya kila namna.
Mhm. Yeah.
Najua nikitaka kuibia huyu naweza muibia hivi, huyu nikaa ni pickpocket ndampiga, kama ni burglary najua kuvunja masanduku, najua kuvunja hata manyumba.
Mhm. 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 Yes.
So wakuta hata sina shida mimi nikishabaki kuingia kwa dom naweza piga.
Mm. Mm.
Unaona hii mambo ya masanduku siku hizi zimekuwa zinatengenezwa kali, za zamani zilikuwa zinatengenezwa hivi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nasipiga butterfly, unakuta ukikanyanga hivi na pandi inafunguka, unachukulia mavitu pandi na pandi.
Mm. Wa. Yeah. Wa.
So wakuta mimi kazi yangu nimewaibia watoto, hata ninaendelea nikajiunga na majamaa wale wengine wako nje, unakuta wanajua niko Machakos Technical, wananituma mabrangeti, wananituma masoksi, mafulana, navaa kama tano, natokea Machakos Blind School nawapelekea.
Mm. Mhm. Okay. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa nikawa nilikuwa ruti sana kwa mambo kama hizo, maana hizo nimeanza kuchoma bangi.
Yes.
Bangi nimeipenda, maana bangi ni moja katika drugs ambayo ni mbaya sana kwa addict yake.
Yeah. Mm.
Ikisha kushika huwezi kaa bila kuichoma, maana inakubebanga, unakuta unasikia uko aire, unasikia ni kama hujakanyanga chini.
Mhm. Mm. Ish.
Kwa hivyo niliipenda sana na nikaingia sana.
Mm.
Ukakuta hata most of the time saa zingine ukishapata pesa nyingi, tunaruka usiku, tunavaa mahaflon, tunaenda Machakos Town, tunaenda kunywa makaburubu, tunarudi tu tukiwa tu walevi, tuko haire aire.
Mm. Yes. Ish. Mko airaire.
Kwa hivyo nakumbuka nikiendelea pale ile shule sikuweza kumaliza, maana kulitokea kijana mmoja alikuwa mono mono.
Mm.
Mimi nilikuwa nashika mono hata bado kutokea nikiwa form 1, maana ile shule nimetoka ni approved, si mtu wa kushikwa mono, mimi ndio wa kushika mono.
Mm. Yes. Mm.
Hiyo kuna kijana mmoja nilitiwa na rafiki yangu ambao ni pastor anaitwa Reverend Nzako, anaitwa Masaka.
Mm. Yes. Mm.
Sasa yeye ni reverend wa kanisa ya AIC, akiwa na jamaa anaitwa Kalulu, alikuwa ni engineer, alikuwa anafanya na Minister of Works, alikufa.
Yeah. Mm. Yeah.
So akaniambia kijana amekuwa ruti sana, kuja umtengeneze, maana nilikuwa naitwa Samson husband of Delilah.
Mm. Mm. Ish.
Sasa unakuta najua ukisikia Samson nasikia niko na zile nguvu za Samson, hakuna mtu anaweza nitisha.
Eh. Eh. Si ndio?
Kuwa na kanyanga nikiwa nimeinua kala juu, nilikuwa na kanyanga nikivuta miguu, maana nilikuwa najisikia sana.
Ish. Wa.
Sasa nikaitwa Samson, kuja kuna kijana kametusumbua hapa.
Mm. Mm.
Nikakuja nikakaona.
Mm.
Hawa kijana nikauliza, wewe ndio unachezea watu hapa hivi?
Mm.
Aya, wewe fala nini?
Eh.
Akasikia nikakawai.
What?
Ile kawai ka kijana kumbe nikafupi.
Mm.
Nao nikabaya. Kakachukua nini mti ya kifagio, kakanipiga.
Mm.
Nikauliza umepiga nani? Unajua ule umepiga?
Mm.
Eh? Nikasikia mti kakafuta hivi, nikatoa daga.
Mm.
Most of the time nikiwa workshop, nilikuwa kazi yangu ni kutengeneza madaga, kuzinoa na kuziweka, na nilikuwa natembea na daga.
Mm. Mm. Okay, okay.
Unasikia nilikuwa naogopewa sana sana nikiwa shule.
Yeah.
Na pia natengeneza zile nini za kufunua pombe, kuna vitu zinaitwa openers.
Yes.
Nilikuwa natengeneza katika workshop, maana kuna kila kitu katika Machakos Technical.
Mm.
Kwa hiyo kijana nikamuweka daga, nikamkata.
Eh.
Ile kumkata, watu wote wakashangilia, Samson, nikajua nimeshinda, lakini wakuta kitu nikaa kumeleta imekuwa shida.
Mm. Yeah.
Ikakuwa Ni kama kumepigwa maripoti.
Yes.
Mimi nikaenda nikalala, ama vijana Masaka tukaenda tukavuta bangi, tukaachana, wakaniambia wamesema atakujia saa 4.
Yes.
Kwa hivyo Isunde ikifika saa 4 ujue vile utaepa.
Mm. Yes. Yes.
Nilikuwa nalala nyumba inaitwa Shida B, iko chini kule technical.
Mm. Yes.
Mimi kupanda kwa hiyo nyumba, mimi nikaa nikalala.
Mm.
Najua nimechoma bangi.
Yes.
Kulala niliamka hiyo saa 4 nikiamushwa na principal pamoja na polisi na captain, wakanishika wakanipeleka police station.
Mm. Eh. Ish.
Sasa mimi kufika police station kotini, ikakuwa nirudishwe tena approved school.
Wa, wa. Mhm.
Kurudi approved school nikasikia machozi sana. Nimekosa technical, na wakati huo Machakos Technical wote waliosoma technical wengi ni mainjinia, wengine ni watu wako juu sana.
Mhm.
Kwa hivyo watu wa nguvu, nilikuwa nimejua maisha yangu yamefanikiwa, nitaenda juu.
Mm, watu wa nguvu. Yeah. Yeah. Mm.
Sasa nikasikia nimeregret sana. Na nikasema maana tayari nimeregret, sitaachana na hii mambo ya wizi, nitaendelea.
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hivyo nikiwa approved Kakamega, nilikuwa kazi yangu ni kutoka asubuhi, natoa uniform, na baki na nguo za raia, naingia town.
Wow. Mm. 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 Mm.
Walimu wale wameacha manyumba zao kwa whatever, naenda nafika burglary, nabeba ma TV, nabeba whatever, naenda nauza area inaitwa Maram, ingine inaitwa Kambi Somali, na wauzia wanipatia pesa.
Mm. Eish. Mhm.
Mi kazi yangu ni kushinda kukunywa machang'aa, mi kazi yangu ni kurudi tu majioni nikiwa niko zangu kuja tu kulala.
Yeah. What? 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 What?
Walimu wale wanakaa noma na muunga kitu.
Hiyo kitu ilikukasirisha.
Nilikasirisha sana, nilisikia hiyo kitu hata yani kabla, yani nilifanya nijikatae.
Mm. Yeah.
Yani nimekosa technical.
Yeah.
Na ndio mahali ambao hata watu wengi katika tauni ya Machakos, si wengi wamesomea Machakos Technical, vijana wa matajiri peke yake ndio wamesomea Machakos Technical.
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Kwa hivyo kwa hiyo kitu imeniudhi, sitaki hata hiyo mambo ya nilikuwa nafanya sunlight katika nini workshop Kakamega.
Yeah. Mm. Mhm.
Sasa nikiwa workshop, mimi kazi yangu kuna ile vitu inaitwa dhina.
Yeah. Mm.
Dhina ni hii ya kutumia kuosha rangi after umenini na nini.
Mm.
Nilirudi ndio naona inatumiwa na hao vijana chokora hizo vitu, maana ndio inatumiwa na fundi wa viatu.
Mm.
Sasa nilikuwa natumia hiyo dhina, naichukua kwa wingi, naipub, naikunywa, na unaongeza bangi, unakuta mimi niko tu aire saa zote.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo nikiwa kule Kakamega ikawa nimeendelea sana kupiga mabangrari mchana bus stop, country bus, nilikuwa napiga pickpocket, maana tayari nilikuwa na ujuzi wote.
Yes. Mhm. Yeah. Yes. Mm.
Nakuja kwa stage watu wakitokea, napiga naoteana na mtu tunafinyana, ingia vidole, natoa pesa, vitu kama hizo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukakuta mimi nimekaa tu crime crime, sitaki mambo yote hiyo ya sunwriter.
Yeah.
Nilikuwa nimefunzwa kuandika number whatever, lakini I was not interested.
Yeah. Yes. Yeah.
Nilikuwa ninataka tu kukaa vibaya, maana niliona utajiri yangu itatoka kwa wizi, ndaiba pesa nyingi na siku moja niende Jamaica, maana nilikuwa nimetaka nataka, unajua sana bangi ni wanapenda mambo ya urasta.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nasikia tu nataka mambo ya urasta, maana kuna jaa love vitu kama hizo, yaani unakuta kuna kitu cha Mungu ndani yangu, lakini kinakuja kwa staili ya Kibob Marley, kijaa love, mtu amechoma kirasta rasta hivi tu.
Yeah. Mhm. Okay. Mm. Mhm. Mhm. Kirasta rasta hivi.
Kwa hivyo sasa nilikuwa tu hiyo style.
Yeah. Mhm.
Ndio nakumbuka one day nilienda nikaiba, nikabeba masanduku, nikabeba manguo.
Mm. Mm.
Sasa nikija kupitia area moja nikakimbizwa, nikakuja kushikiwa mahali ambao watu wanapasua mbao, maana huko kuna kuanga, kuna mbao sana huko pande ya Kakamega.
Mm. Mm. Mm.
Nikashikwa nikapelekwa police station, kana nikastakiwa na burglary ya mchana, kuvunja nyumba za walimu whatever.
Mm. Mm. Mm.
Nikahukumiwa miaka 3, nipelekwa Bosto Instrument.
Mhm.
Bosto ni zaidi ya approved.
Mhm.
Hiyo ni kaa jela ya watoto.
So unafungwa na bado unasoma.
Unasoma lakini unakuta ni prison, unachungwa na askari wa prison.
Mm. Mm.
Masomo ile yako kule ni ma workshop na vitu kama hizo, na ni mbaya kuliko approved.
Yes. Mm.
Maana approved school unasoma na unakuta kuna freedom, ni kama primary school.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo sikuwa nataka kwenda Bosto, maana Bosto security, the protection, yani ulinzi wake uko juu, ni kama vile Kamiti kuna ukuta, you cannot escape.
Mm. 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 Yes. Mm. Mhm.
Lakini approved ni shule tu, unatokea Wawaya unaenda na unafanya mambo yako na unarudi.
Yeah. Mm.
So nikafanya juu chini, nikasema sitaenda. Nikauliza kijana mmoja ambaye alikuwa amejaribu kupelekwa kule na akatoka, akaniambia kama ukitaka miaka hiyo yako ikue kidogo, ukienda kupigwa ile x-ray kule, ukiambiwa nyorosha mkono, weka soft, wakienda kuni kaza mkono, kaza kabisa mkono, maana tayari hatakuwa pale.
Mm. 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 Yeah.
Hiyo mifupa itaachana na utaonekana bado wewe ni young, ile miaka unasema haitaingiana.
Mm. Oh.
Usikae ile soft vile wanasema daktari, weka hivi hivi hivi.
Yes.
Kwa hivyo nikatumia hiyo ujanja, miaka yangu ikakuja 14.
Mhm.
Sasa ikakuwa mimi siwezi enda Bosco.
Mm.
Bosco wanachukua kutoka 15 years. Kwa hivyo nikarudishwa kotini.
Mhm. Yes.
Kurudishwa kotini, nikaenda nikahukumiwa kiboko 6 ya polisi na kuachiliwa.
Yeah. Mm.
Nikarudishwa police station.
Yes.
Police station nikaenda nikaambia watu wa polisi, hata hii kiboko yenu ya polisi kule Avril tunapigwa. Kwa hivyo mkinipeleka kule napigwa tu kiboko huko na mimi naendelea na shule.
Yes.
Wakanirudisha, nikaenda nikapigwa kiboko huko na ikaishia huko huko. Na nikakaa huko. Sasa ukaa nilikuwa nimeshazoea, nilikuwa nimeshapigwa, kupigwa kwangu haikuwa shida.
Ulikuwa ushazoea. Mm. Yeah.
Nilikuwa nimeshapigwa kiboko hata zaidi, hata karibu sijui 28, maana the approved school tunatochiwa sana.
Mm. Yeah.
Ukishikwa na sigara na bangi unapigwa sana, ndio wale wengine waogope.
Yes.
Kwa hivyo nilikuwa nimeshapigwa makiboko na makiboko.
Mhm.
Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni shida.
Mm. Yes.
Kama hizo nilipigwa makiboko 28.
Ish.
Siku hiyo nikuta mwalimu mmoja aitwa Mang'ong'o, ambao nilikuwa ni wa industry mbaya, Mjaluo.
Mm. Eh.
Alinipiga kiboko 28 badala ya zile 6.
Wow.
Wakuta hiyo mikono imefura, maana unajua na kinga zingine si kama za prison.
Eh. Mm.
Prison ndio hatari, maana prison unapigwa kiboko ukiwa unafungiwa.
Mhm.
Unafungwa kama Yesu msalabani.
Mm. Yes.
So mi nilipotoka sasa ndio nikaudhika sana. Nikauliza nao, nikakuwa hata sitavaa shati, nikatolewa shati, ndio maana najua lazima niepe.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ikakuwa nikae bila shati. Nikakaa bila shati. Nikikaa kaa mimi nikaanza kujipanga, nikaenda kule kwa takataka, nikaokota bandage zile za hospitali, nikachukua bandage ya white nikafunga, nikaingiza hapa, nikajifanya nimefunyika mkono, na nikaenda town.
Eh.
Kaenda nikashinda, nikaona marafiki zangu, nikakunywa mabangi, nikakunywa pombe zangu, jioni mimi nakuja.
Yes.
Sasa nikija nikakutana na principal.
Mm.
Principal akaniambia, ai, yaani hata unanyang'anywa shati na bado unaenda tu.
Mm.
Unakaa. Nikamwambia mkono nimevunjwa na huyu mwalimu amenipiga sana ndio ninakaa hivi.
Mm. Eh.
Sasa nilikuwa nimeenda kujitia pole zangu. Na sasa wewe mwanzio unatakaje?
Eh.
Nikamwambia mimi nimerogwa.
Eh.
Nimerogwa na Wakamba.
What?
Mimi na Wambaluya wa Busoso. Mimi nimekula mapera zao kwa wameniroga.
What?
Kwa hiyo mimi I don't, mimi sisikii chochote kile kinaendelea.
Eh.
Mimi ni lazima niende kule naendanga.
Eh.
Hata ukiniacha hata sasa ndaenda.
Yes.
Hata usiku ndatoka.
Eh.
Hapo wananiambia no, usitoke.
Mm.
Mwanzia nimekuelewa. Si ulikuwa Machakos Technical, si wewe ni msomi.
Mm.
Wewe sasa what thing we are going to do, we are going to send you home so you go and see your parents, they take you to which doctors, uende utibiwe, alafu ukipona unaweza kuja.
Mm. Yes. Eh.
Nikajua nimepata freedom. Mimi nikaachiliwa, nikaenda kufika Machakos hiyo wiki tu nikaform gang ya vijana 9 na tukaanza riot Machakos.
Eh. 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 What? Hiyo siku tu ulifika.
A week sile kurelax kidogo, si wamejua nimekuja.
Eh, yes. Eh.
Nikaunda vijana 9 tukaanza kuriot Machakos.
Yes.
Wakati wa Machakos tax zilikuwa ni 3.
Mm.
Kwa hivyo watu tuliwachapa kuwachapa.
Mm.
Walimu kwanza wakichukua, walimu wote wa Machakos walikuwa wanakuja kuchukua mshahara Machakos.
Eh.
Kwa hivyo wakichukua Machakos mshahara, unakuta sisi ndio tunapata mshahara kuliko, maana lazima waanguke.
Eh. Ish.
Walimu tunachukua kuchukua vitu kama hizo.
After mmetoka kule mmekuja huku, tunataka tujue after umeunda hii kikundi, mlianza mission aje?
Yes.
Mlianza kuiba na nini? Mlikuwa mnatumia njia gani? Yes.
Okay, the first step tulipoanza, si tulianzanga na hii mambo ya unakuta usiku tukishatoka basi kishafungwa ndio si tunakuwa raia, na kabla hizo saa unakuta tuko mitaani tu kuangusha watu, kupiga watu ngeta, kuwapiga chuma, maana tulitengeneza machuma, tunaanza mashoka.
Mm. Mhm. Mhm. Yes. Yeah.
Unakuta kuna chuma hizi weldi, unaenda unatengenezewa chuma ile, unajua ikiwahi mtu hapa moja ni chini, maana watu wengine ni wakubwa.
Mm. Wow. Mhm.
Maana wakati mmoja nilijaribu kupiga mtu ngeta na alikuwa ni mwalimu fulani, alikuwa ni kibaonza.
Yes.
Sasa mimi kumpiga geta akanitoa akanilete chini, kulete chini akaniuma sana, akaniuma hapa nyama hii sana.
Yes. Mm.
Akaniuma na ukakuta ni kama bado anawika, ni kama anafikia nini, mpaka nikatumia akili nikampiga, maana nilikuwa nimetrain taekwondo kidogo, nikajikunja nikampiga mabuti na mimi nikatoka.
Mfupa. Mm. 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 Yes.
Kwa hiyo ukakuta nikajua kushika mtu ngeta ni halam, anaweza kufanyia vibaya, maana watu wengine wana nguvu sana.
Eh. Mm. Yes, yes.
Kwa hiyo ndio nikatengeneza chuma hizi za iron kubwa, unakuta sasa kaa ni kusarendesha mtu ni kumpiga na kumwangusha.
Mm. Wow.
Kwa hivyo tulikuwa na hiyo style pia, tukaendelea Hata most of the time we hide, tunaweza kukomboa guns kama tunaenda mission kubwa kama hizi mission, maana saa zingine unaweza kusikia kuna mtu fulani ana duka wholesale, anakuanga na pesa, anaendanga nyumbani saa fulani.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yes.
So unakuta ule huwezi kumuendea namna hiyo mpaka muendee na kitu kama gun na vitu kama hizo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulitumia hiyo gun kuwa cooperate within town, unakuta kila kona sisi ndio tunatawala Machakos.
Mm. Na mlikuwa mnapata aje hizo gun?
Tulikuwa nako hizo sana ni za kukodisha.
Mnakodeshwa na kina nani hasa?
Na watu, kuna watu wale ambao wanakodisha na ikienda kazi inapeangwa pesa kama mnapata 10,000 10,000, pia nayo inapata 10,000 10,000. Kwa hivyo hizo gani zinatumika kama person in the scheme, maana anajua ikipotea imepotea.
What? Oh, so ni kama mtu tu.
Ni kama mtu kila mna share inakuanga iko hivi na inapewa mtu ule ambao ni anajulikana, hawezi kuiacha, maana kuna watu waoga ambao ikikuja ataachilia.
Mna share. Mhm. Yes.
Kwa hiyo most of the time tulitumia hiyo, lakini vitu zile tulitumia sana ni shoka na njora, hizi panga za njora, hizo ndio nzuri kuliko gun, maana hata mzungu ukimshikia gun anakuambia shoot, hana shida, hatatoa pesa, lakini mtolee panga atatoa haraka sana, hataki alama.
Mm. Mm. Yes. Mm. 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 Ish.
Kwa hivyo
Kwani waoga na panga ama
panga ndio inaogopewa sana.
na wazungu?
Waafrika ndio wanaogopa gun. Lakini wazungu waogopi gun, maana wanajua kifo yake ni ya mara moja, ina uchungu.
Kwa nini?
Ndio naona hata wanajeshi sana sana wanasema wataki kufa kunyongwa, anasema apigwe risasi ile firing squad, badala ya kumnyonga, maana kifo gani ya mara moja.
Oh. Mm. Tata.
Mara moja. Hata ndio mimi unaona si kile waizi wengi hawaogopi, maana anajua kama ni kupigwa, ikipiga kichwa ni mara moja.
Mm.
Ndio naona hii tocha ya kuwachoma ndio hii imekuwa too much.
Mm. Yeah.
Maana imekuwa ni hivyo. Kwa hivyo sana sana tulikuwa tunatumia shoka na hizo mavitu kali, kisu imenolewa.
Mhm. Mm.
Kwanza mi daga nilikuwa mbaya sana kwa daga.
Mm. Aje.
Tunasikia kutoka shule, nilikuwa natembea na daga ambaye inaweza kutoboa mpaka mfupa, yani very sharp.
Eh. Mm. What?
Nikutolea hivi, wewe unajua tayari unaanza kushiringi, maana nikikuweka tu inaingia kuingia.
Mm. What?
Daga ndio kwanza, watu wa daga ni very ni dangerous hata kuliko bunduki.
Kwa sababu anatoa kama wamekunini.
Amekudunga tena wametrainiwa vile ni si ati ni akuje kudunga kifala alafu tumshike hapa, anashika kidago na kuta ni kukuwai.
Mm. Mm.
Sasa unajua daga haitaki unashika hivi, ukishika hapo unaweza shika mtu mkono au mara moja, lakini ikiwa umeishika hivi ni kuwai mtu kumwai, unakuta ni whatever.
Mm. Eh. Yes. What?
Kuna sana sana we are not like one thing nilipokuja kujua nilikatakata watu daga sana na hizo mashoka, yaani mpaka nakuta tukitoka kazi tukitokea kwa light najikuta kama nilikuwa nimevaa nguo za kawaida, nakuta blood na nuka damu.
Mm. What? Mm.
Sasa
Nikuulize, hizi mavisu na mashoka. So shoka ulikuwa unamkata tu.
Nakata mtu wale watu wanakataa wana resist wale wa usiku unaona kwa manga si kwa nakata shingo, ni kukata tu mahali sana sana mikono, wakikinga na akijaribu kunipiga na vitu kama hizo.
So unakata shingo ama wapi? Eh. Ah. Anu unainua shoka unaekelea binadamu.
Na kisu naekelea binadamu, kisu kwanza kichwa na kata kata ingine kata. Yaani uko nakutana na watu hospitali, mtu amefungwa kila mahali, umekata ikakuwa hivi.
Mm.
Sasa nikamwaga mwaga hiyo damu kidogo, ikifika mwaka wa 1982 ukakuta imekuwa worse.
What? Mm. First robbery yenye mlienda mkaiba pesa nyingi kama rende ama mnasemanga rende, si ndio?
Yes.
Ni ngapi?
Sisi tulikuwa kwanza sana wakati wa walimu tulikuwa tunawahi sana, yaani unakuta walimu walikuwa wanalipangwa kama ni 4000.
Mm.
Kwa hiyo tukiwahi walimu kama 200 hivi, tukifika asubuhi unakuta kila mtu ako na more than 80,000 pesa cash.
Eh.
Tunakuja Nairobi, tunakuja tunanunua nguo za dhamani, unakuta sisi ndio kung'ara, sisi ndio mainjinia, sisi ndio watoto wa makansala na whatever, wa wadosi.
Mm. Mm. Yes. Mm. Wa wadosi. Siku hizi wanaitanga mabola.
Yes, si ndio tulikuwa wale wenyewe.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tulikuwa na wai, mshawepata ma 80, ma 50 wakati wa miaka ya 80s.
Mhm. Mm.
Hata saa zingine tumeshapiga, tunapiga 300,000, tuna share, tunapata kila mtu karibu chao chake, maana sana sana hatukuwa nakosa kwa watano wawili, vitu kama hizo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tumeshare mapesa, tumekula raha imekuwa ni nyingi, mpaka unakuta unaona kama hii dunia ni yako.
Mm. Mm. After walimu ni watu type gani mliibia tena pesa nyingi?
Hata madaktari, kwanza madaktari sana, madaktari tuliwarob sana na matajiri hao wenye maduka.
Eh. Mm. Yeah.
Unajua huyu na duka Una gari kadhaa. Sasa hiyo ndio ilikuwa watu tuna target, tunaenda chukua hizo pesa zao.
Yeah. Yeah.
Maana kuta wholesale, unajua huyu mtu ana wholesale, ana butchery, anauza butchery, na hizo pesa zikiongezanishwa zinakuwa hivi.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo okay, money tulipata, lakini most ile money ilikuwa ni ya uhalifu.
Mm. Mm.
Si kama siku hizi naona majamaa unakuta mtu ni mwizi amenunua maploti na whatever.
Eh, amejenga.
Hiyo ndio naona wanaangushwa risasi ovyo ovyo, maana wizi, uhalifu haulipi.
Mm.
Wizi uanga si kazi, uanga ni uhalifu.
Yeah. Mm.
Unaharibu hizo pesa, unazipata, unaziharibu. Ndio naona hata ndio ninaishi.
Mm. Mm.
Wale wengi ambao walijaribu kujipanga na hizo mapesa za kumwaga damu hawako uhai, wamepigwa risasi, wamekufa, wengine wamechomwa.
Mm. Mm.
Maana unajua pia Biblia ina ukweli kwamba ukiwa na upanga utaoa na upanga.
Mm. Mm. Yes.
Mi hata kile kilinisave, sikuweza kuua watu, sikuua.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza nilipopigwa risasi nilimwaga damu nyingi sana, almost karibu damu yote.
Mm. Mm. Ndio upigwe risasi kulienda aje mpaka ifike unapigwa risasi?
Oh, okay, niliendelea na hiyo unyama wa kupiga watu na chuma, kuwaumiza na kuwanyang'anya, yaani unakuta nimekuwa threat sana.
Mm. Mhm. Mm.
Mpaka sasa wakati mmoja nikashikwa, nilikuwa nashikwa, na nikishikwa kazi yangu ilikuwa ni kutoroka.
Mm.
Nilikuwa najulikana. Okay, kwa hivi sasa hapa katikati, ukakati huo crime na whatever, mara nyingi nilishikwa.
Mm. Mm. Yes.
Na wakati po nikishikwa nikifika prison, nilikuwa bado mimi ni charge wa wale wengine nikiwa kule prison.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hivyo michoro yangu ilikuwa ni ya juu sana.
Mm.
Nikienda kotini nakuta bado mimi ndio kaa nimesimamia wale wengine.
Mhm.
Kwa hivyo watu wakifungiwa na nini na nini, mimi naweza baki chooni.
Mm.
Na nikibaki chooni, ndaepa.
Mm.
Ni askari wakishajitupa watoke kwa compound waingie kwa gate pale, mi kuna ukuta nilikuwa nimezoea, nilikuwa narukianga hapo.
Yes. Mm. What?
Nimesharukia hapo mara 5.
Ukiruka nje na venye inakuanga refu.
Naruka nje. Nilikuwa nimejua njia ya kuishika, maana si niko chooni.
Mm.
Varanda siko chini hapa, choo iko hapa juu.
Mm. Mm.
Sasa vile choo iko hapa juu, nilikuwa napanda kwa choo, naenda nashikilia nini ukuta wa choo, alafu nashika hilo ingine.
Mm.
Wakati ilikuwa haijawekwa chochote. Kama siku hizi ukienda hiyo koti ya Machakos utakuta kuna vachuma sharp sharp.
Mm.
Wakati ilikuwa ni mlango wangu, na kila mtu walikuwa wanajua ni mlango wangu, na walikuwa wanajua ndatoroka.
Mm. Mm. Mm.
Hata kuna jaji mmoja anaitwa Konya, alikuwa already ni marehemu, alikuwa anaambia askari, chunga Mwanzia, ataenda sikukuu, hawezi kukaa huku wakati wa sikukuu, ataenda.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Sasa askari anaambiwa nichunge, lakini vile tu wako pale, na mimi mwenyewe ni mtu nina akili ya kusoma akili za watu na watoshanisha natoroka.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hivyo nilikuwa nimeshatoroka, ndio 1992 nilikuwa nimetoroka na nikawa niko wanted.
Okay. Mm. Mm.
Huyu Konya akasema nishutiwe.
Yes.
Sasa nikawa ametoa shooting warrant. Sasa ndio nikatafutwa sana nikiwa tu Machakos, ndio wakati wa sikukuu Jamhuri, nikawa nilikuwa na sherehe kwa kichaka huko makaburini, maeneo ambayo nilikuwa najifichanga.
Mm. Mm.
Nikaita vijana zangu wenza, nilikuwa najificha sana makaburini.
Ulikuwa unajificha makaburini. Tueleze kiundani.
Ni kule ambao kuendi askari na hata watu wengi hawaendi makaburini.
Mm. Yes.
Ni area ambao ni tisho.
Yes.
Kwanza hiyo ya Machakos iko sehemu ambao inaitwa Mitheu, unakuta ni kama msituni, na hizo makaburi mahali zinachimbwa ni mahali ambao ni plain, lakini ukiteremka huko chini ni mtoni.
Mm. Yes. Mm. Mm. Yes.
Kwa hivyo hizo ndio ilikuwa area zangu. Mi sana sana nilikuwa hata wakati mmoja wa mchana nilikuwa naweza jificha ndani ya kaburi.
Mm. Unaenda unalala hapo.
Ile kaburi imechimbwa ya kuzikwa watu kesho, mi naingia ndani na lala pale, nasikia nikiwa very safe, maana watu nimejificha, hata ukitupa macho huko utaniona, utaona hakuna mtu, na mimi niko hapo kaburini na sijaona search moja ya kwenda kusearch makaburi, hakuna mtu angeweza kusearch kule pale.
Eh. Eh. Oh, sasa umejificha. Mm. Eh. Eh. Sasa wewe unalala penye mtu atazikwa kesho.
Hata zikwa kesho ndio mahali yangu, niko salama, hakuna baridi na nasikia niko sawa, maana hizo nimezivuta, hata sijui kama ni kaburi, mimi naona tu kama ni hideout.
Mm. Eh. Mhm. Mm. Yes.
Hata wakati mwingi nilikuwa naweza kulala hata usiku, wakati hakuna mvua, wakati wanted imekuwa nyingi kwa manyumba huwezi lalika.
Mm. Mm. Yes.
Kwa hivyo ndio nasema wakati huo 82 hii ya kupigwa risasi ilikuwa imetolewa warrant.
Mm. Mm. Yes.
So kuta nimetafutwa sana na niko within Machakos na nashindwa kutoka, maana nilikuwa nikiona ni kama kuna ma road block nangojewa, nikitoka ndapatikana.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kuta niko tu within town na natafuta pesa ndio nijue vile ndatoroka.
Yes.
Ndio 82 tarehe 13 Jumatatu nikakutana na maaskari wawili.
Mm.
Wakanipiga risasi.
Before kwa risasi, mtu anataka kujua hapa wakati mliunda hii kikundi, mkikatakata watu, mkiibia watu, mlifanya for how long ya kukatakata?
Okay, ilikuwa ni for long years, maana from Machakos Technical nilitoka 19 approved school nilitoka 1979.
Mm.
So 79 na 80, 81, 82, hiyo miaka yote ilikuwa ni crime, crime kwenda crime.
Mm. Mm. Mm.
Sikuacha kupumzika, jela kidogo natoroka, nakuja naendelea, nashikwa, narudi, ilikuwa ni namna hiyo.
Mm. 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 Mm.
Tuliendelea sana. Kwa hiyo ilikuwa ni almost miaka kama 3.
Mm.
Hiyo ilikuwa ni crime, ilikuwa mbaya mbaya sana.
Mm.
Kabla saa nikuje kuelewa.
Mhm.
Unajua most of the time au vijana wadogo, hata ndio unaona siku hizi unasikia vijana wadogo wanaua watu, ajui hata they don't hawana ile thought ya pili.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hapo 82 ndio nilikutana na askari, nikapigwa risasi, nikamwaga damu yote, nikapigwa risasi 3, tumbo, mkono, mguu, nikaslai.
Mm. Mm. Ndio akupiga risasi ulikuwa umefanya nini?
Nilikuwa nimetoroka na nilikuwa wanted, nilikuwa natafutwa kama mnyama.
Mm. Mm.
Kwa hivyo nilikuwa niko wanted kwa muda mrefu. Hata watu walikuwa waniogopa kutembea na mimi, maana ilikuwa ni ile wanted ya kwamba atafutwe, ametoroka kotini mara 5, atafutwe ashikwe.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hivyo ilikuwa ni namna hiyo.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo ndio sasa waliponipiga risasi wakanipeleka hospitali, nikakaa hospitali 1982 na 83, sikupona, nikatolewa tu nikapelekwa jela.
Mm.
Nikiwa jela nikafungwa miaka 3.5 na kiboko 6.
Mm. Mm.
Na nikakaa jela hiyo miaka nikamaliza, na baadaye nikatoka. Na kutoka sikuacha crime, ndio nilikuwa mbaya zaidi.
Mm. Oh, hapo ndio uliharibikia zaidi.
Hapo ndio saa niliharibika.
Sasa tueleze kiundani sasa.
Okay, nilipotoka sasa 1988 nikasema huu ni nyoka ambao amekatwa mkia, na nyoka ambao amekatwa mkia kazi yake ni kumaliza kumaliza.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo nikakuwa the mbaya zaidi, waliniita msapere, maana ilikuwa mimi ni kama Waislamu walikuwa karibu kunisilimisha.
Mm. Mm. Mm.
Maana nilikuwa ndio wengi nilikuwa na operate nao, wale vijana nilikuwa nafanya nao kazi za wizi sana, ilikuwa ni wengine wao ni Waislamu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo walitaka kunisilimisha, wali nickname Msapere.
Mm. Mhm.
Sasa kwa kuta hiyo jina imevuma na mimi pia nimevuma.
Mm. Mm.
Pesa sasa hata nikiingia kwako utaleta kwa dirisha kabla sijaingia, maana nilikuja nikafunzwa nikaambiwa don't kill people, just be threat them, just kata kata hapo nje unaweka panga, unakatisha panga inawaka moto.
Mm. Eh. Mm.
Yes, threat, fear, create fear, watatoa pesa hata atangoje ingie ndani.
Ukifanya trrr, trrr, trrr.
Na kutandika hiyo milango na kuvunja dirisha tatu, sema before nikiingia ni kumaliza kumaliza, umesikia?
What?
Ndio sasa kufikia pesa ikuwa hapa nje, napewa tu kwa dirisha haraka haraka.
Pesa iko hapa nje. Oh, wanaogopa na kupeleka kwa dirisha.
Wana kwa dirisha tu, usiingie, usiingie, chukua chukua.
Chukua ndio hiyo. Eh.
Nikawaka nikawaka. By that time 89 bado kakuta bado nashikwa, naenda jela, kiboko za jela nimetandikwa, nimefungwa jela hizo jela hizo time ni kama nimefungwa kama mara 15, ingine kushikwa kufanya kesi na zingine za kufungwa miaka 2.5, miaka 3, na kila miaka ina kiboko.
Eh. Mm. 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 Yeah. Mm.
Miaka 2.5 kiboko 6, miezi 18 kiboko 6, miaka 3.5 kiboko 6,
Mm. Mm. Hii kiboko sita ni kila hiyo miaka ama kila siku?
yote mara moja. Hii kiboko ni hatari, hiyo nasikia iliondolewa.
Kiboko gani hii?
Hii inaitwa Stock of Cain.
Hebu tueleze kiundani inakaaje kwa sababu kuna watu wajui.
Hii kiboko inakaa unapelekwa kwa nyumba, kuna msalaba inaitwa mtandara, ni kimiti.
Mm. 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 Mm.
Hicho kimiti unafungwa pingu mkono pandi na ingine pandi, na unarudi unafungwa miguu pandi na pandi, alafu hapa katikati kwa matako unafungwa kitu kingine inaitwa mtandara, ndio isigonge mgongo, unafunganishwa na hiyo nini.
Mm. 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 Eh. Eh. Mm.
So unakuta you are bound, hakuna kujisugua, hakuna whatever.
Mm.
Alafu hiyo kiboko ni import kutoka India, ni kiboko imetoka India.
Eh. Eh.
Hiyo kiboko inaenda namna hii, na ule askari anakupiga anafanya exercise na nyama yake hapo hapo kando, ukiwa chuk chuk, kabla hata kupiga, yani amesha kutia uoga, na yote sita ni mara moja.
Eh. Wa. Eh. Mhm.
Kwa hiyo kiboko Ikakuwa pia maana makrimino wanajua kuishi maisha, wanajua kushinda.
Mm.
Nilikuwa nimefunzwa njia ya kuishinda.
Eh.
Kaambiwa ukitaka kupigwa hii kiboko vizuri ndio usipasuliwe.
Eh. Mimi naogopanga tu nyaunya.
Sasa hata nyaunyo kiboko, yani kiboko siri yake hizo hiyo ya kupigwa ukiwa umefungwa, shida yake ni kwamba anapima mahali atapiga, maana wewe umeanikwa ni kama dart.
Mm. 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 Oh. Eh. Eh.
Kwa hivyo maana amekupima, akipiga hapa kiboko moja ulie, atarudia hapo hapo.
Eh. Eh.
Ukilia tena atapiga hapo hapo.
Oh. So anataka hapo penye unasikia uchungu.
Hapo unasikia uchungu, ndio anataka apige vizuri.
Eh. Yes.
Kwa hivyo itapasuka ipasuke, lakini jifanye hujasikia uchungu hata ya kwanza.
Mm.
Atapiga hapo, atapiga hapo chini, akitafuta mahali pana uchungu. Akipiga hapo chini, jifanye hujasikia uchungu, atapiga hapo chini. Sasa kabla atafute tafute, kiboko imeisha na hujaumia. Mimi hata sina alama moja ya kiboko, na nimeshapigwa kiboko 24. Sina alama, hakuna hata moja ilipasuka.
Lakini umesikia uchungu lakini unajifanya hujasikia.
Nimesikia anajifanya hajasikia. Hiyo kitu hata ilinipatia revelation in Christianity.
Eh. Eh.
Watu wale wanateswa na shetani ni wale akipigwa na pigo moja anaanza kulialia.
Eh. Eh.
Shetani anajua hapo ndio the target. Hapo hiyo shida, huyu akikosa pesa analianga sana, aombangi.
Aha. Mm.
Kwa hiyo anajua sasa hapo hapo hapo.
Hapo hapo.
Ndio Paulo akasema furahini katika Bwana siku zote, tena asema furahini.
Eh. Eh. Mm. Eh.
Maana when you rejoice all the time, all the time your enemy will not know the target where to hit you.
Eh. Kweli kweli.
You will say, "Ah, this man ako na pesa."
Eh.
Hata sasa una pesa unakaa ni kama una pesa.
Eh.
Maana watu wengi wana life mbili.
Eh.
Mwisho wa mwezi akiwa na pesa utamjua, na saa ile hana pesa utamjua.
Yes. Yeah.
Hata ndio sababu crime wanaibia watu. Mtu akiwa na pesa kujua kwa mwizi na malaya ni mara moja. Unamuona tu amechamua jua nazo.
Okay.
Unao nazo. Hata
Huyu ni mwizi huyu.
wacha mwizi.
Mm.
Yaani ukitaka kujua mtu ako na pesa, utamjua tu mara moja.
Eh. Eh.
Maana akiwa na pesa uso inakaa vizuri na imenyoroka nyoka na anaongea ongea, yeye ndio kusema.
Menyoka nyoka. Eh.
Kwanza kwa baa.
Eh.
Yeye ndio anasema pea huyo na upatie huyo na upatie huyo. Ukikutana na millionaire, you not talk before a millionaire.
Eh.
You know, is the one who atakuwa akiongea na utasikiza, maana ni millionaire.
Yes. Yes.
Kwa hivyo most of the time when things are good there is a way ambao mambo inakaa.
Mm.
Kwa hivyo ndio nilikuja kupata revelation na hii kiboko.
Mm. Mm.
Maana hizo kiboko nimepigwa, nasikia uchungu, najifanya sisikie uchungu, inaisha yote.
Mm. Yes.
Lakini jamaa kama jamaa moja alijifanya alipigwa kiboko 18.
Eh.
Akajifanya anasikia uchungu.
Mm.
Na unajua ni pale pale tu. Huyu jamaa alijaribu kubeba msalaba, akashikwa, alipigwa already yeye sasa amekufa.
Mm. Okay.
Wale wote waliolia wengi hawako hai.
Mm.
Maana wewe fikiria wewe kiboko 6 mahali pamoja na inapimwa, si umefungwa hapo hapo.
Hapo hapo.
Tena sikia wanasema kwa sauti hapo hapo. Ii, hapo hapo. Hapo hapo utapigwa ukute. Kuna kuanga na daktari. Kuna kuanga na daktari ndio after that utibiwe.
Mm.
Kama ni kidonda idressiwe. Hata wengine wana
Sasa mbona wakupige uumie tena wakutibu?
maana sasa you know
Hiyo ni one of the nini, kupewa adhabu.
adhabu imeingia, uchungu umesikia.
Oh.
Wanataka usikie uchungu na kidonda pia, ama uchange.
Either uogope ama uchange. Okay.
Kwa hivyo that is imekuwa ndio kitu moja niliona ikiwa shida, na mimi Mungu akanisaidia, nikatoka.
Eh. Eh. Mhm.
Saa miaka hii ndio mambo nikuja kuchange.
Mm.
Ilifikia tu wakati ukakuta miaka ya 90s niko Kamiti, nimefungwa hiyo miaka 2.5, na nikiwa pale mimi ni trafficker mkubwa wa bangi na whatever, na tena mimi ni escapee namba 1, sitoki nje, mimi ni criminal.
Mm. Mm. Yes. Wa. Mm.
Hata ndio nilikutana na Peter Kiingo akipelekwa hospitali na maskari 16.
Mm. Ni nani huyo?
Peter Kiingo ni another man, yeye alikuwa mwanajeshi, na huyu jamaa akiwa mwanajeshi akakuja akashikwa na treason ambayo ilikuwa ni ya kuwekelewa, akawa ni mwanajeshi wa Tanzania na Kenya.
Mm. Mm. Yeah. Mhm. Yeah.
Kwa hivyo akahukumiwa kijeshi, akafungwa miaka 14, akapelekwa Naivasha jela.
Mm. Wow. Mm.
Akiwa jela akakutana na makrimino kule, akaform pia again vile akitoka atakuja kufanya nini, na akafundishwa vile ataandika apili aachiliwe, Hao macriminal ndio watoke the same time.
Mhm. Yes.
Kwa hivyo akaandika appeal, ushuhuda wake ukisikia atakueleza vile aliandika.
Nitampata aje huyu?
Huyo utampata, ndahakikisha umempata.
Ah, sawa.
Ndahakikisha Kiingu, maana hata niko na haja na yeye, nimetaka kumwona. Ako na kanisa hapa sijui ni Donholm. Ako na kanisa inaitwa Green something, Green Festus, kitu kama hiyo.
Okay. Okay.
Hata kwa YouTube ukienda Peter Kiingu Mguguru utampata.
Oh, sawa.
Ameshaingia tayari.
Mhm.
Kwa hivyo huyu jamaa ikawa ile security anapelekwa, na mimi saa hizo magani zangu nini nimeumia, napelekwa. Unaweza kuona alama ingine hapa juu hapa hivi, ni jaw ilikuwa imevunjika.
Ndio hii nimeiona. Wah.
Nilivunja hiyo jaw na watu walikuwa wananipiga kwa bar mahali nilikuwa wamenivamia.
Yeah. Yeah.
Nimewapiga, nimewashinda, lakini wamenishika, wamenifunga mkono nyuma, wakaanza kunipiga.
Yeah. Yes.
Sasa ndio nakumbukanga nikipelekwa Kenyatta dentist, naye Kiingu anapelekwa amepigwa risasi mguu.
Mm. Mm.
Saa hizo naye anapelekwa na security nyingi, ndio nilimuona ya kwanza wakati huo.
Mm. Yes.
Kwa hivyo ndio baadaye ukakuta nilipotoka nikasikia Kiingu ni kama ameokoka.
Mm. Yeah.
Sasa niliposikia Kiingu ameokoka, hata mimi nikaanza kuona hii wokovu, hata mimi pia nafaa kuokoka. Ndio na Mungu naye akanisaidia, na pia na mimi nikakuja ukakuta okay, okay, how it was when I was in that committee, hii miaka 2.5, my mother alikuja kuniona, akuja akanipa ripoti, akaniambia shushu wangu amekufa na whatever, na pia yeye akaniambia yeye ameokoka.
Mm. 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 Yes. Mm. Mhm. Yes.
Sasa my mother alikuwa anakunywanga pombe pia, kwa hivyo hakuwa tu mtu mzuri.
Mhm.
Lakini sasa aliponiambia ameokoka, na pia nikaona huruma yake ya kuja kuniona jela, nikapenda hiyo wokovu, nikaona wokovu kama hii naipenda.
Mm. Yes. Mm. Mhm. Yeah.
Sasa ndio nikajua one day nitaokoka kama my mom, one day nitaokoka.
Oh, one day. Okay. Okay.
Maana that kitu moja kulelewa, nililelewa in Christianity.
Mm. Yes.
Nakumbuka my shosho, naambianga watu my shosho aliniombea until akadai, akiniombeanga, ananiombea nikiwa nasikia tu.
Mm. Uokovu.
Unajua anaomba ile maombi ya kuanzia saa 9 mpaka saa 11.
Mm. Mm.
Bariki Mwanzia, okoa nani, anaombea watoto wote na sana Mwanzia umkumbuke.
Mm.
Kwa hivyo aliniombea sana na akatabiri wokovu wangu, akasema hii boma yangu ule atakuja kuokoka ni Mwanzia, na mimi ndio mtu wa kwanza kuokoka katika familia yangu.
Mm. Mm. Mm.
Na tangu kuokoka kwangu nimefanya mengi, Mwango wangu karibu wote nimewaombea wokovu in prison.
Mm. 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 Turudi huko kwa prison. Eh.
Yes, prison nimefungwa fungwa, nimeendaenda majela na ni maisha ambayo ni yana uchungu.
Mm. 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 Huko prison sasa ile ulikuwa unafika, maana kuna watu wengine wenye wamefanya vitu nzito kuliko zako.
Yes, yes.
Tueleze wakati ulikuwa unaingia, vitu gani mlikuwa mnafanya huko?
Kule prison example zingine ni technical na colleges za crime.
Mm. Mm. Mhm. Yes.
Hakuna kazi ingine endelea kule ila kupanga, kuchora na kuchora na kuchora.
Mm. Mm.
Vile tukitoka tutaenda kufanya.
Yeah. Okay.
Hakuna kazi ingine ya kuanga kule.
Eh.
Kwanza ukienda Kamiti ndio university.
Mm.
Kule ndio mambo inachorwa ile kubwa kabisa katika Kamiti.
Yeah. Eh.
Hakuna kitu ingine inakuanga kule.
Mhm.
Inakuanga ni michoro, na huko ndani siwasikia nilikuwa trafficker, banki, mambo ya chakula, pesa, whatever, everything.
Yeah. Na nikuulize kidogo tu nikukatize, ukiwa trafficker, hizi drugs huwa mlikuwa mnazitoa wapi?
Mm. Yes. Yes. Mm. Okay, kwa ukweli hizi drugs zinaletwa na maaskari.
Mm. Eh.
Hao ndio wenyewe, maana saa kama vile askari wa traffic unaona wakichukua pesa kwa barabara, askari wa prison anachukuanga pesa kwa wafungwa.
Eh.
Maana kuna wafungwa ambao wako na pesa na kazi yake ni kuongea naye, anamwandikia barua na mtuma pia kwenda pewa pesa fulani, kwenda lete kila kitu. So they operate there. Hao hiyo ndio kazi yao.
Mhm.
Hao ndio sana sana walikuwa wanalete, wanawauzia hii, wanaenda wanalete hii, wanalete hii na wanauza kali, wanapata pesa nyingi.
So polisi pia wao ni wezi.
Everything, hii mambo corruption ndio unasikia iko katika hii dunia.
Eh.
Hata wakati nikiwa katika wizi, kuna askari nimeshirikiana nao, nawaambia naenda kuiba pande ile, kwa hivyo wanatoka hiyo area na pesa bado nawagawia.
Mm. Mm.
Kazi yao ni kutana nao.
What?
Yes. Hiyo ni kitu wanatoka hiyo area, wanaacha hiyo area.
Wanatoroka huko.
Mimi nikishambulia najua hakuna polisi ako area, maana tayari atakula. Maana anajua kiwango kile kinatoka, ndio unaona kuna nation. Anajua ile pesa ilitoka nini, kwa hiyo anataka kiwango fulani, maana ndio alinyamaza.
Ndio uende uibe na polisi wako pale, lazima wajue umeenda kuiba ngapi.
Yes. Yes. Wanajua yani wanataka ngapi, wao wenyewe pia wanataka. Kwa hivyo kuna kiwango kile wanataka.
I used to, kuna wengi nimeshirikiana nao.
Mm.
They do it. Si ati wakisikia kitu kinaitwa ufisadi.
Mm.
Ufisadi ni kitu ya kweli. Maana kile unaona watu wengine hata hawezi shikwa, hata hawezi mpeleka mtu kwa polisi.
Mm. Mm.
Maana ukienda anaenda anaongana, anamalizana hiyo kesi mara moja.
Yeah.
Mimi hata mimi sana sana kwa mambo ya kotini ni kata hiyo ya kuongana ndio nilikuwa natumia mambo ya kutoroka.
Okay.
Maana wengi sana they do it.
Sasa na saa ile ukichapa deal na polisi, umai waruka siku moja labda?
Unarukanga haraka hiyo ya hata si ya lazima.
Eh.
Unamruka, ambia lete huyu niseme we nini usiniletee. Sio ni danze, si una mshahara, mimi nimeandikwa na nani? Nikupatie 10,000 zikitoka wapi?
Na akikupata akupige nini?
Apate apige nani? Polisi kuna watu hata polisi wenyewe wanaogopa. Mimi kwanza polisi nimeshawapiga sana.
Eh.
Mimi nilikuwa mbaya kwa hata polisi mwenyewe ananiogopa, anakuja pole pole, anakuwa mpole, akuje na haraka, anabembeleza.
Anakubembeleza. Mbia woye.
Ye. So hiyo ndio nasikia Biblia inasema kazi yao ni kunyang'anyana na kunyang'anya.
Eh.
Unachora mission na kunyang'anya, hakuna pale utanipeleka.
Na katika wizi, nani huwa anakupea information ndio ujue kuna
Okay. The information inatokanga inside job. Kama sasa nikijua hapa kwenyu mkiwa mnafanya hapa, najua kuna pesa zinaingianga hapa kwenyu.
eh,
Lazima kuna mmoja katika yenyu ambaye anakunywanga pombe sana.
mm,
Nao mambo ya mapombe ba ndio tunachukuanga ba katika pombe ndio tunanunua kila kitu.
mm,
Nikikukuta pale namuitishia chupa mbili. Kidogo ndio akishalewa tunamchongea. Mwambia na wewe unakaangaje?
mm,
Sasa zote kwani wewe ni wangi ni kukavu, wewe una kukavu aje?
mm, mm,
Na ile pesa yote inakaa hapo kwenyu. Kwani wewe usichora na tukichora na utakula na wewe pia.
yes.
Nasema na ni kweli.
Mm.
Nichorie inakuangaje? Anakuambia inaingianga Wednesday na inakuanga hivi na inakuanga hivi. So unakuta ni inside job. Na tutakukanjia. Pia yako itakuwa ndani. Sasa sana kazi zinanunuliangwa kwa mabaa huko ndio.
Oh, so mnaenda mnanunua kazi huko.
Unanunua kazi huko. Na kuna watu sana sana kwa ulevi. Unajua anybody who is drunk na anapenda vitu vya bure, he can tell you everything.
Mm.
Maana he wants something from you.
Yeah.
So hiyo ndio njia inside job inapatikana kwa wingi.
Mm.
Unajua kala kajamaa kana kuanga pale. Kwanza kana kuanga ndio kakufagia fagia hapo.
Eh.
Aka jamaa ndo kanulia hata wakata kanikata kuwapatia plan. Sasa wewe unachunga pesa na upatiwi, unalipwa ngapi? Unalipwa nini na si unachunga pesa hapa na ukuli pesa.
Tunachunga pesa.
Umeshaipata pesa kama unachunga milioni, unaona huna kitu.
Unachonga milioni na unapewa 10,000 kwa mwezi.
Sio unamtolea manoti.
Mm.
Unaangalia zile pesa uko nazo.
Ta, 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 ta.
Pombe anaangalia vile umeitisha meza. Maana ukienda baa ukute meza imekaa black, hiyo ni ya mwizi.
Mm.
Ni pesa ya wizi, wanapiganga meza inakuwa black.
Eh. What?
Sisi tuko kwa meza moja, pewa 8, mimi 8, ule 8 na ule 8, kama kuna mwingine 8.
Mm. What?
Malaya pia pewe 8. Hebu weka chupa 8 8, ile imefunguliwa ni moja moja. Hiyo baa inakaaje? Hiyo meza inakaaje black?
So hata mwenye baa anaweza furahia tu mkwanga hapo.
Anafurahianga. Hata wengine unasema lete sanduku weka hapo chini. Ukikunywa unatoa hapo sanduku unaekelea hapa. Ndio unaona wanakunywa mpaka asubuhi. Maana uchukua tu weka.
Unakunywa ukiweka.
Hiyo ndio tu lete vile tulivyo. Hata hiyo kindness ndio naona mimi imenipa ni kuja kufikia kuokoka. Maana watu wao ngumu ngumu sana sana wanakula peke yao, hawapati.
Yeah. Na wewe ukiiba pesa, pesa yako ulikuwa unapeleka wapi?
Ilikuwa kazi yangu ilikuwa ni ya kulewa na kununua nguo za dhamani na kuishi expensive life.
Mm. Mm. Oh.
Si kuwa nakaa maisha kidogo.
Haukuwa na familia?
Familia most of the time, kabla nianze kuwa na families nilikuwa natumia tu malaya, lakini most of the time maisha yangu tangu nilikuwa nimekuwa nikikaa tu sikosi msichana nimeoa.
Mm. Mm. Oh.
Unajua si kwa ya wizi, si ile kwa ya kwenda kwa mama ama whatever, ni kuchukua kama msichana tukae.
Yeah. Mkae huko.
Tukae huko, kula hapa, kaa vizuri.
Mm. Mm.
Hata wazazi wako hata wakisikia niko na mimi hakuna mmoja atasema nini ama nini.
Mm.
Kwa hivyo nimekuwa na watu wa kukaa na mnao mimi kama watatu, lakini walikuwa ni bibi zangu, maana pia wana watoto zangu.
Mm. Oh.
Yes.
So ulikuwa na bibi watatu.
Nilikuwa na bibi watatu.
Hey, na wote wakawa na watoto.
Wakawa na watoto.
No, walijua wewe ni mwizi?
Wengi walijua. Si hii kuwa ya kuficha.
Mhm.
Unajua kuna Biblia maandiko inasema mtu mbaya aendelee kuwa mbaya na mtu mzuri aendelee kuwa mzuri.
Mm. Yes. Yes.
Kwa hivyo they know, walijua mimi ni mwizi. Maana sikuwa na uniform ya kazi na hakuna pahali nilikuwa nasoma.
Eh.
Hali yangu ya mwili nilikuwa rasta, kofia na kucheka hakuna. Hata wa mabibi kucheka nao ilikuwa hakuna. Kama vile wananga ati mnashinda na cheka cheka na wanawake.
Mm.
Mimi miaka 30 niliyokaa sikucheka.
Eh.
Nikaa 30 years bila kucheka.
What?
No loving.
Huwezi smile hata.
No smile. Even this times if you check me, ukinijua vizuri na wala wananijua, ukiniona utaona tu bado kama nimekasirika. Lakini wanga sijakasirika, saa furaha niko nayo. Wokovu imeingia. Na nilikuwa nakaa stone face. Cheki kabisa.
Uko tu hapo.
Kofia niko tu hapa.
Hata ukichekeshwa aje.
Wanasema nini? When I was in school, children walisema Mwanzia chekangi. Nainua mkono hivi. Unajua ukiguswa guswa hapa kuna mahali ukitekenya hapa lazima ucheke. Mimi hata ukigusa hapo hakuna kucheka. Kwa inua mkono ukitekenya kila mahali, sitacheka, sitacheka.
Lakini unasikia kucheka.
Sisikii. Hiyo si ile ya kuvumilia, sichekangi.
Oh, sio kama ile kiboko.
Si kama ile ya kiboko. Sikuwa nachekanga. Yaani I love just to be a stone face. Hiyo si kama umesikia maneno stone face.
Hiyo.
Umeshaona mawe inacheka? Mawe, kuna mawe hata ikiwa beautiful aje inacheka. Basi inaitwa stone face. Saa yote tu hivi. So ilikuwa ni hivi tu. Hata ufanye nini, hata mwala acheki. Hata ufanye nini, sicheki.
Uko tu hapo.
Nacheka nini sasa? Saa ngapi? Sura ya kazi. Inaitwa sura ya kazi.
So ukatoroka toroka prison.
Nikatoka toka prison, ikafikia prison sikutoka. Prison nilikuwa nakaa vizuri. Prison ni security ilikuwa juu sana.
Yes.
Polisi ndio limetoroka. Na inao wakati wa kutoka toka polisi ndio ikawa nimepigwa risasi.
Oh, polisi.
Na baada ya kupigwa risasi nimekuwa za the most ule criminal mbaya. Ndio nimepiga hiyo criminal kutoka ma 82, ni jela kufungwa, jela kufungwa, jela kufungwa, ndio 94 ndio sasa nikoja nikatoka jela.
Yes.
Nilipotoka jela, mamangu ananiambia aliokoa kupitia crusade ya Bonge 87, 1987 Machakos. Kwa hivyo 90 anakuja Machakos, Nairobi Huruma. Ai, nikasema nitaenda. Lakini nikienda ukuta tayari kuna crime tulikuwa nao. Kwa tumeshaiba huko sehemu nyingine, na ikakuwa ile nyumba tulikuwa tunataka ilikuwa ni ya mwalimu. We did see that house. Kwa hivyo ikakuwa nimeiona. Kwa hivyo nakuja kuona hao hizi niwaambie ile nyumba nimeiona, wakuja tukuje kuichukua. Kwa hivyo mimi nimekuja crusade, lakini the most thing nimekuja ndio nichukue makrimino wangu niwapatie ripoti. Lakini sasa vile nimechukua ripoti, nimeenda Leonard Bonge amehubiri, nimeokoka. Na ile kuokoka, unajua bado naona bado nilikuwa nataka niokoke na niwe na pesa, ndio niende nikahubiri vizuri nikiwa na pesa. Mpango wangu ilikuwa ni hiyo. Kwa hiyo kutabani nikasema acha niende tuende hiyo kazi tuibe, ndio nipate hiyo pesa, ndio niwe na pesa nikiokoka.
Lakini before uokoke, ni mission gani ulifanya ile dangerous?
Ile dangerous niliyowahi fanya ilikuwa ni Machakos, katika Cooperative Bank ya Machakos. Kuna mtu aliyekuwa amebeba pesa kama zaidi ya 700,000 na tulikuwa tumeshamuotea kwa muda mrefu, na tuliokuja kumteka pale katika benki pale, tulikuja tukachukua pesa, lakini kwa ubaya ilitokea kwamba polisi walikuwa alert na ikakuwa tayari tumevamiwa. Huyo mtu hiyo pesa nikaiangusha na nikakuwa tumekimbizana na mapolisi wakipiga risasi. Nikarudi tena nikakuja kuingia katika benki ndani. Kuingia ndani ya benki watu wote wakalala, watu wote kulala, na mimi sikuwa nimewalalisha, nilikuwa naogopa risasi zile nilikuwa napigwa nazo na polisi. Nikatoka mbio tena, maana niko peke yangu, wenzangu wameshaepa. Ndio pale nikitoka security wa benki akanipiga rungu, na mimi nikatoka nikaingia kwa gari hapo, na polisi wakakaa ndani ya gari na tukaenda polisi. Raia alikuwa anataka kuniua, si kuuawa, mwenye pesa akachukua. Hiyo kesi sikushtakiwa, ilikuwa tu ni kama yani ilikuwa ni attempt. Hiyo ndio ilikuwa moja kubwa sana. Pesa yenyewe hatukwenda nayo.
Na huyu muhindi mliibia ni mgani?
Muhindi huyo tuliibia ni wa Machakos. Hata ni si moja, ni wengi, Wahindi ni wengi.
Aje? Wahindi. Mlikuwa mwaibia aje?
Ai, tulikuwa na waibia. Tulikuwa naendaka kwa manyumba zao, Wahindi wapeleke pesa benki, pesa wanakaa nao kwa nyumba.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa naingia usiku, tunawavamia, tunawashika nyara, tunachukua pesa, tunachukua gari zao na tunaenda. Ni wengi Wahindi tumenyang'anya Machakos. Hata Nairobi, Kenya hii karibu. Hao ndio walikuwa. Unajua zamani hii mambo ya kuweka pesa benki ya simu imekuja juzi.
Yeah.
Pesa yote ilikuwa inakaa kwa nyumba. Kwa hivyo tulikuwa tunaingia kwa manyumba Piga mawe, naingia ndani, tunasarendisha watu, tunachukua pesa, vifaa zile za dhamani, tunaenda nazo.
Mm. Yes. Mhm.
Na wengi Wahindi walikuwa na chef, kwa hiyo ukimkuta unamlazimisha anatoa chef.
Mm.
Kwa hiyo tumewaibia pesa, pesa.
Mm.
Unajua zamani ukisikia mtu ako na 100,000, ilikuwa ni pesa nyingi sana.
Mm. Eh. Mm.
Mita milioni, mambo ya milioni iko inaonekana wakati huo. Kwanza 100,000 ya wakati huo ndio kama milioni ya siku hizi.
Eh, by the way. Kitambo hiyo, kitambo 100K ilikuwa pesa mingi.
100,000. Si kuna wakati nilikuwa nimenyang'anya jamaa moja 190 nikiwa peke yangu. Hiyo pesa nilikula na kutaishi, yaani mpaka naingia kwa nyumba niko na mwanamke na ako na mtu mwingine.
Mm.
Kwa hivyo nataka huyu mwanamke akuje kwangu, nachukua noti za mia mia natandika kitanda badala ya shitu, nakuta ni noti tupu.
Mm.
Alafu namwambia hebu ambia msichana akuje, kuja akikuta mahali pesa zimetandikwa kwa kitanda, kweli atarudi kwa ule mtu mwingine?
Hata hawezi.
Hawezi kurudi
Kwanza anapata alalie.
zimetandika alalie.
Anashindwa. Mi nasafa kule na huyu amenitandikia nilalie.
Ukiona hizi nasaba kule na huyo amenitandikia, na huyo alikuwa ananipatia tuzo tuwili, na hapa zimetandikwa zote mpaka hapa hivi, na okoti hata nikikija lala hapo,
Eh. Lala kwa pesa. So ulikuwa unalala kwa pesa.
lala kwa pesa. Pesa hiyo ndio ilikuwa raha yangu.
Wow. Oh, unatandika pesa, unalala tu kwa pesa.
Pesa, nalalia kwa pesa, maana wakati huo hakuna 1000, hakuna 200,000, ilikuwa ni 100 peke yake, na hiyo 100 ilikuwa ni kubwa noti, unakuta na ni nzuri nyekundu.
Wow. Yeah.
Kwa hiyo umetandikiwa pesa nyekundu namna hiyo 100,000, umelala ndani umejifunika ndani yake.
100,000. Na umelala ndani, na umejifunika ndani yake.
So it was just luxury, maisha ya juu na kuvaa sana, kuvaa the nguo zile very expensive.
Ai. Mm. Okay. Mm.
Unakuta yani hata unajua ukiwa umevaa vizuri sana mtu atakukimbilia, maana anajua huyu mtu kama anaweza vaa kiatu ya 10,000, huyo mtu utamuuliza nini?
Mm. Okay.
Kwa hivyo hiyo ilikuwa ndio ina matanga sana.
So venye navaa pia ina matter. Mm.
Sana kuna hali unaweza vaa ukuta hata kwa mtu uingie state area za mani, kila mtu atakuelewa, maana anajua shati ni ya elfu ngapi, hiyo kiatu ni ya pesa ngapi, hiyo suit ni ya pesa ngapi.
Mm. Mm. Kiatu ni pesa ngapi? Mm.
Hiyo ndio sana unaona watu unaweza pita hata kuna mtu aweza ongea na wewe.
So unaweza pita tu.
Na pia you appear, hata ukiwa mlevi, hata kama unaongea vibaya, umevaa vizuri na uko na pesa inakutetea.
Mm. Mm. Yes.
Kwa hivyo pesa ilikuwa ndio unasikia money speaks, na ina kiwango chake.
Oh. Mm. Inakuweka pahali fulani, kiwango tu fulani ya kipekee.
Yes, inakuweka kiwango fulani, unakuta yani, si wakati mmoja nilishikwa na masidi, niko na hizo hizo wakati niko na 100,090 haikufika polisi, kuna kufungiwa na niko na machupa.
Mhm. Eh. Eh. Mm. Mm.
Nafika pale naambiwa, mwanzie tueleze hapa ilikuwaje, naambia iko hivi, hao vijana tu walikuwa wanatusumbua. Hao wanaitwa nani, andishe majina yao na nikatoka. Kama nyinyi mnatakaje, si twende hivi. Naenda unakuta hata hakuna kufungiwa.
Unafunguliwa.
Unafunguliwa na bebo na gari ya CID, naenda bar nasema peweni sanduku na mpimiwe kilo 2 ya nyama, mko ngapi?
Mm. What? What? Na ni ma-CID?
Na ni CID, una kitu kwanza nawapatia tano tano hapo hivi wanaambia unataka tukupeleke wapi?
What?
Unataka tuambie tukupeleke wapi?
Oh, penye unataka ndio tutakupeleka.
Ndio tutakupeleka na hiyo gari yao.
Ah!
Yes.
What?
So money inaitwa rushwa.
Haukutumia hiyo pesa pia maybe kunyanyasa wanawake maybe?
No, me I don't, sana sana I do, wanawake si kunyanyasa.
Lakini uliwatumia kivipi?
Kila niliwatumia. I used to rape. Was wale the beautiful woman nurses, madaktari.
Eh.
I used to rape them. Not maana you know I was my name is Samson.
Aje, ulikuwa unafanya aje?
So sikutaka mazoeano ya wanawake sana.
Yes.
Maana nilijua wataniuza kama Delila.
Mm.
So most of the time nilikuwa naongojea au ma student wa chuo za hospitali ama madaktari wakati wanaenda duty za usiku.
Mm. Mm.
I used to rape them. I take them to the bush.
Mm.
I do them every what I want. Huko kwa majuko whatever. So ndio ilikuwa razi.
Sasa hiyo ukiwarepa ama ukiwafanyia hizo vituko, ulikuwa mlevi ama ulikuwanga sawa?
Mlevi. Mi maisha yangu, soberness yangu ilikuja after mimi kama saa yote, maana nilimeza madawa, ma brown sugar.
Mm.
I was very drunk.
Mhm.
Unajua drug ndio zinafanya watu sana sana, unaona mambo ya sexual inaambatana na ulevi.
Mm.
Maana mtu ambaye amelewa na amevuta bangi anaweza furahi kutumia mwanamke vibaya, kumfanyia anasikia vizuri.
Yeah. Mm. Mhm. Yeah.
Maana hizo vitu ni kama zinatia nguvu ya mwili katika ushari, maana ni sin juu ya sin.
Yeah.
Maana the most kama hizi bangi inafanyanga kukubeba, kwa hivyo inakupeleka kila tabia mbaya inataka ndio inakuingiza.
Mhm. Yeah.
Kwa hivyo most of the time I used to rape.
Mm.
Hata hiyo sana sana majambazi wengi wanapenda hiyo, isipokuwa siku hizi wanawake wamekuwa wengi.
Mm. Yeah.
Unajua wakati wanawake walikuwa si wengi, wanawake walikuwa ni wachache.
Mm. Yeah.
Ulikuwa unakuta kuna majengo ya kwenda kununua wanawake, lakini siku hizi kila mwanamke unakuta they are too much.
Mm. Yeah. Mm.
Kuna kwa hivyo I used that, nilifanya na pia ikunisaidia, ndio nikuja kutana, ndio nikutane na Mungu.
Mm. Before kutana na Mungu, swali la mwisho.
La mwisho
Wakati before hata uokoke, your turning point, ulikuwa mai regret ukatanga watu na shoka ukimwaga damu?
ni regret.
Mm.
Kwanza wakati nilipomwaga damu, yani nilikuwa nasikia convicting, nasikia convicting, nasikia niko guilty.
Mm.
Kwanza nakutana na mtu anatoka hospitali na najua mtu mimi nilimfanyishia, yani amefungwa bandage kama 10 kwa kichwa, yani nakuta nasikia tu nakuta nasikia, maana I was not born a criminal.
Mm.
Me, I was born a saint. And you know what about to be, nini nilipeleka kwa crime?
Mm.
Na hiyo kitu ndio nilikuwa napenda nikueleze.
Yeah.
Hii mambo ya kuzaliwa, mimi nilizaliwa kwa family ambao ni kama ina mabibi wawili.
Mm. Mm.
Babu yangu alikuwa na mabibi wawili, na kulikuwa kuna witchcraft katika family.
Mm. Mm.
Maana nikiangalia mi hii yangu ilikuwa ni wizi, ilikuwa ni kutupa, nimetupa nikufe.
Mhm.
Hiyo nikuja kugundua wakati nilipopigwa risasi, niliona watu fulani wamekuja kuniona kwa wingi kwa shangwe hospitali, na nikaelewa si kuniona, walikuwa wamekuja kuona kwamba witchcraft yao imewaka.
Mm. Mm. Okay.
Maana hata nilipokuwa niliwaambia, I saw you in the hospital coming to see me when I was shooting, but you are not coming, you are coming to celebrate my death, but God give me life and now I'm a preacher, I'm going to preach about Jesus.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo sana sana pia nilionea hiyo kitu ilitokana, maana nakumbuka niko miaka 12 najinyonga, na kabla kujinyonga anko yangu alijinyonga, Na anko yangu hata kabla ya baada ya kujinyonga, kasini yangu mkubwa wa anko wangu ule mkubwa akajinyonga.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Na ukuta mambo ya kujinyonga imefuatana.
Mhm.
Kwa hivyo most of the time kitu moja nimegundua kuhusu hizi vitu zinaitwa crime na tabia hizi za character zinatokana nyumbani, zinatokana na, ndio Bible inasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Yeah. Uh-huh. Mhm.
Hata nakumbuka wazazi wa zamani, ukioa mwanamke alikuwa unaambiwa chunguza ujue mwanamke mama yake ni nani na hiyo ukoo ni nani.
Yeah. Yeah.
Maana unaweza kuoa mwanamke mama yake alikuwa ama nyanya yake alikuwa mchawi, bado tabia za uchawi atakuja nazo.
Yes. Yeah. Yes.
Ndio naona sana sana, naona wasichana wanatembea wakiwa uchi, wengi of them ukifuatilia utakuta kuna roho ya uchawi, maana wachawi wanaroganga wakiwa uchi.
Eh. Mm.
Ndio naona devil worship pia siku hizi wanaenda makanisani wakiwa uchi.
Mm.
Kwa hiyo mtu ambaye ameshawahi tembea akiwa uchi, kuvaa nguo fupi kwake si shida. Anaweza vaa hata ni kama anaenda.
Mm.
So hiyo kitu niliona ilikuwa nyumbani, maana niliuliza nyanyangu, nimeuliza kwani hii wizi?
Yes.
Kwani babu yetu kuna babu alikuwa mwizi?
Eh.
Akaniambia Akaniambia bube alikuwa anaendanga Umasaini kuiba ng'ombe, na alikuwa na ng'ombe wengi.
Aya. Hey. Wow.
Nikaelewa kumbe ndio hiyo. Na hiyo sio ni wizi.
Eh.
Wanaenda kwa Wamasai na wanachukua mang'ombe. Huyo babu kwao kulikuwa na ng'ombe.
Wow.
Kwa hivyo hiyo kitu imekuja ikaingia kwangu, maana nilishindwa how comes.
Mm. Yeah.
I was in a Sunday school.
Yes.
I was baptized. I love Jesus.
Mm. Yes.
But just soon, maana one thing ninayoambianga watu, devil is a thief.
Mm. Mm. Mm.
And when a thief enter to a house, he does not steal dusters, those hii ya vitu ya kupanguza nyumba, ama achukue tu vitu ovyo, anaimba the expensive.
Mm. Yes. Mm. Mm. Yes. Yeah.
So when he entered to that family of us, aliniona akajua mimi ni expensive.
Yeah.
Man, like now, Me am an international preacher.
Yeah.
Hata nimeshukuru kuingia kwa hii mitandao.
Yeah.
Me, that was my call.
Mm.
I was called like an international preacher.
Yes.
Man, my pastor Bonge, who preached to me that I may be saved.
Mm.
He was an international preacher.
Yes.
He went everywhere preaching. And now even ndio nimeamini, hata ndio sababu hii mitandao iniingize kila kona, nihubirie watu na niwaombee wapone wakiwa sehemu watakuwa, maana hiyo ni gift ambayo iko ndani yangu.
Yes. Mm. Yes. Yes. Yes.
Kwa hivyo devil stole me na akanifanya kile ambao singetaka kukua, yakanipaka uchafu.
Mm. Yeah.
Yaani ukakuta one time I was in jail, mpaka nimefungwa, nimekuwa jailbird.
Mm. Mm. Yeah.
Jailbird ni ndege atokangi pale jela, unakuta saa zote ako pale jela.
Mm. Yeah.
Na ndio nikaambiwa, nikauliza jaji, kwani mimi nilizaliwa jela?
Mm.
Ndio unaniambia nimefungwa mara 26?
Mm.
Kwani nilianza kufungwa nikiwa ndani ya tumbo ya mamangu?
Mm-hmm.
Maana kuna watu unakuta alianza, unasikia nilianza crime nikiwa nursery school, naiba mkate, na bado niko miaka bado 33, bado nilikuwa naendelea na crime, ndio niliokokanga hiyo wakati.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Mm.
So one thing nilichojua, kuna shida, unasikia watu wanajinyonga, unashindwa na mtu anajinyonga namna gani?
Mm. Yes.
Hii ni kitu imetokana na witchcraft.
Mm-hmm.
Maana sababu katika kitabu cha John 10:10 Bible say the thief come to thief, to destroy and to kill.
Mm.
That is the devil.
Yeah. Mm.
And the devil does not just steal anything.
Mm.
Anaiba the best. Na hiyo the best ni kuua.
Yes.
Ndio sababu unaona napigwa risasi, na mimi ni kijana mzuri tu ambao nilikuwa na future yangu tu nzuri.
Yeah.
Alikuwa the plan is to kill me.
Uko na risasi ngapi kwa mwili zenye?
Saa hizi vile tunakaa niko na one risasi ambayo imekaa almost 39 years katika tumbo.
What?
Yes.
Na zote zilikuwa ngapi zenye ulipigwa?
Zote zilikuwa ni tatu.
Mhm.
Zile nilikuwa nimepigwa, lakini zile nyingi ni zile za kupita nje bila kunipata, maana nilikuwa na escape sana.
Yeah. Mm. Mm.
Mimi kama nilikuwa tu ninalindwa na Mungu.
Yeah.
Zile mara nimeshapitwa na risasi ni mara nyingi, lakini sasa ukiangalia mwili wangu utaona hata alama zingine hapa kwa kichwa.
Mm. Yes, yes, yes.
Hii si risasi, lakini hii pia ni chuma imegonga hapa ikapasuka ikakuwa mdomo ingine.
Mm. Wow.
Ukiangalia hapa utakuta kuna alama ingine pia mbaya sana.
Yes. Yes.
Hiyo pia ilikuwa ni chuma, nilitandikwa na mwizi mwingine, tulikuwa tumeibiana na whatever.
Yeah.
Na alama za umbwa wa polisi amenitafuna mara nyingi unakuta hizo ni maalama za umbwa wa polisi.
Wow, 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 wow.
Kwa hivyo hakika nimepitia mambo yalikuwa mengi, maana the plan of the devil was to kill me.
Mm. Do you regret kwa zile vitu ulifanya?
I regret, even I cried a lot, maana I know I was a prisoner of those things.
Mm. Mm. Mm.
It was not my will to live in such things.
Mm. Yeah.
I was just born a good boy and I have a destiny to do exploits.
Mm. Yeah.
Because even katika education nilikuwa vizuri, nilikuwa kama genius, maana hata most of the time even nyakati hizi mi siandiki vitu sana, lakini mi sisahau kitu, nikikuweka kitu ninaikumbuka.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hivyo mimi mwalimu akifunza nilikuwa nakumbuka, unakuta I can make it.
Mm. Yeah.
So hii kitu ilikuwa ilitokana na witchcraft na ilipitia kwa njia moja.
Mm. Mm.
My mother when come, alipotoka kwa baba yangu na akarudi kwao, na kule kwao nyumbani vichaka ni vidogo, mango zake hawataki mamangu aridhi, wanataka everything.
Mm-hmm. Yes. Mm. Mm.
Na mamangu ni msichana amerudi kule na ana watoto, tena si watoto wasichana, watoto wanaume.
Eh. Eh. Mm. Yes.
Wakajua sasa zile landi zetu, na yeye ndio anasaidia mama yake.
Mm.
Kwa hiyo unakuta mama yake anaweza mpa mashamba na kila kitu.
Yeah.
Kwa hivyo ikakuwa sasa kila mishale yote imeelekezwa kwangu na ndugu zangu, ili tumalizwe tusipate kuishi kule.
Mm. Eh. Wow. Yeah. Yeah.
Hiyo ndio kitu moja imekuwa ikileta shida katika familia, maana Bible inasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Yeah.
Hiyo kitu niligundua very late, na wenyewe wakajua nimeigundua, maana niliona wakati my mom was die, there was a shamba it was given by his mother, a coffee, ya coffee alipatiwa, lakini mamangu wameipigania hata wakamuua mamangu sababu ya that land.
Mm. Yes. Yeah. Yeah. Mm. Mm. Wow. Wow. Wow.
Hata sasa hivi tunaongea bado hiyo land wako nayo.
Wow.
Kwa hivyo unakuta the battle nyingi inatokana na Witchcraft ya pornography ambayo hii program hii, yani inahitaji, how could you call it, hii ya mama kuoa mabibi yani mzee kuoa mabibi wengi au polygamy, yes, ndio hiyo sana ndio imetusumbua.
Mhm. Mm. Okay. Polygamy. Mm. Yeah.
Kwa hivyo hiyo sana niliona Mungu ameniepusha nayo.
Mm. Wakati umeokoka, what was your first mission?
Yes. Okay.
Na wakati uliokoka, ulitambua maana ya wokovu ni nini? Ama ulipata tu umeokoka?
Okay. Niliokoka Huruma through Leonard Bonge na alihubiri sana na nikasikia hiyo kitu nimeielewa, na maana nilikuwa nataka kuokoka, nikaokoka.
Yeah. Eh. Mm. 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 Mm.
Na nilipookoka sikujua kama kuna ukombozi, maana sikupata mtu wa kunilea after wokovu.
Mm. Mm. Yes.
Na nilipookoka nilikuwa on mission to go and kuchukua pesa mahali fulani.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa nilipitia Mathare after nimeokoka, nikaambia majamaa zangu Wednesday wakuje tukutane Machakos, twende tukachukua hiyo pesa.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Na unasikia bado nimeokoka na already nimesikia kitu kimetoka ndani yangu, maana when I was saved I felt another image that was living me out of my body.
Yeah. Mhm.
Kasikia kuna kitu kimetoka, nikasikia kuna uzito nilikuwa nasikia, nikasikia niko mwepesi.
Mm. Mm.
Hai. Mpaka nikaenda nyumbani nikaambia mama, mbona umeacha crusade na ndio vile ilikuwa nzuri?
Mm.
Hiyo crusade ilikuwa nzuri.
Mm.
Sasa nasema tu ilikuwa nzuri.
Mm.
Maana hii kitu inaitwa wokovu sijaijua vizuri vile nimejua.
Yes. Yes.
Sikuielewa.
Mm.
Nilijua tu ni kuokoka na itendeke automatic.
Yeah. Mm.
Lakini hiyo ilitendeka. Hii kitu kilipomwagika tayari kilitoka.
Mm. Mm.
So when I try to go to that another crime, maana already hao majamaa ilikuwa wakuje.
Mm. Mm.
God aka make sure nimeshikwa kabla hao wakuje.
Mm. Yeah.
Kwa hivyo ikifika mwendo wa saa 11 hivi mi nikashikwa.
Mm.
Nilishikwa mapema asubuhi asubuhi.
Mm. Mm.
Nikashikwa, nikaambiwa uliiba, uliiba, na maana nilikuwa wanted, nikapelekwa cell.
Yes. Mm.
Hao majamaa wakuja saa 11 walikuta mimi niko ndani ya cell na nikapelekwa rumande.
Mm.
Kufika rumande, I started preaching immediately.
Hey.
But the preacher was preaching is about Jesus. Maana you know impartation ya evangelism, it is the discipleship.
Yeah. Mm.
Maana go and make disciple for me. So I was a disciple. So nilipofika rumande nilianza kuhubiri na watu wanasikia injili, nikaanza kuombea watu na watu wanaokoka, na pia naombea watu wanaachiliwa, na wakienda huko wanaachiliwa kweli na wanatoka.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
So ukakuta hii nimekuwa effective mpaka sasa askari wengi wakakuta when I start preaching wanapiga nyumba zile zingine jela mzima zinyamaze, maana huko jela ni kimya.
Mm. Mm. Mm.
So nakuta mimi nyumba ile niko ndio peke yake inaongea.
Mm.
Kwa hivyo I'm preaching for the all prison,
Mhm.
na ninawaombea wale wanaenda kotini, nikiwaombea kesho wanaenda wanaachiliwa.
Mm. Mhm.
Naomba protection katika prison, tunalindwa.
Mm.
Nakuta ile nyumba niko hakuna mtu anataka mtu mwingine awe in charge, ni mimi tu, maana niko na favor of God in the prison.
Mm. Mm. Mhm. Yeah. Mm. Mm.
So hapo ndio nilianza kuamini this salvation is working, but by what I didn't have, I was not delivered.
Yes.
I used to smoke bangi that I may preach well.
Mhm. Mm. Mhm.
Maana I thought many pastors smoke bangi, so it is why they nipate maneno.
Mm. Upate maneno. Kumbe sio hivyo.
Kumbe si
Eh,
kumbe kuna roho anakujanga.
yes.
Kwa hivyo hakika prison ilikuwa mhubiri, hakika hata nikafanya prison ibadilike sana, na nikafanya maskari wengi waokoke.
Mhm. Yeah. Okay.
Maana nirudi prison nikiwa nimeokoka mara tatu, 1992,
Okay. Mhm.
93 na 94 ndio ilikuwa ya mwisho.
Okay. Okay.
Sasa hapo ndio nilipotoka nikasema hapana, hii siwezi kuwa nashikwa na ninahubiria watu na wanaachiliwa.
Eh.
Inafaa hata mimi pia niwe nimeokoka ukweli. Kwa hivyo nikapenda Mungu.
Sindio.
So I went to another crusade that was led by an Islamic, Reza Zeva.
Mhm. Okay. Mm.
He is an international preacher from Iraq.
Yeah.
Iraq alituambia Iraq kuna Christian more than 1 million born again, filled by the Spirit.
Mm. Mm.
Iraq. Maana nilikuja kusikia kumbe Waisraeli wengi wakati walitoka captivity huko Babylon waliwachwa kule, ndio mabilionea wa huko, na wengi wengi wameokoka kwa sababu zile Iraq.
Mm. Mm. Mhm. Okay. Iraq. Mm.
Ndio nasikia Saddam vile.
Iraq sio kwa Waislamu.
Kuna Iran na kuna Iraq, na hizo zote ni za Waislamu, si ni Waarabu?
Mhm.
Waarabu.
Waarabu, Iraq na Iran.
Iran na Iraq. So Iraq ndio kuna Kristo.
Wengi.
Oh.
Wengi sana. Wengi, 1 million. Huyu jamaa alituambia, alitupa historia yake. Akatuambia, when I was born again and filled by the Holy Spirit, I started be used by God to heal and to work miracle. Aliponya watu. Mama yake na baba yake wakakuja wakamwambia, wewe tunasikia unaponya watu.
Yes.
Kwa nini unakubali Yesu, wewe ni kafiri? Akasema no, ni kuokoka, nimeokoka. Akaambiwa, how can we know kama umeokoka? Wakalete keki makotoni 5, ambia ombe hizi keki na tupeleke kwetu, maana kuna ugonjwa kama Ebola imelipuka.
Yes.
Tupatie watu wakikula wakipona tutajua umeokoka. Akaombea kupelekea watu huko, wakakula wakapona, wakapona, mama wao wakakuja wakaokoka.
Yeah.
So unasikia Christian ime happen with the miracles. Maana most of the time God is a miracle working God and he is already anaendelea tu kufanya miujiza.
Yeah.
Kwa hivyo hiyo miujiza na miujiza aliyotenda kwa hiyo crusade, alisema whoever who is here anakulangi chochote, hata kama kunywangi maziwa na akulangi nyama, from today aanze kukula. Mimi nikapokea muujiza.
We.
Tangu hiyo wakati nilikuwa sikulangi nyama za mafuta, sana naweza itafuna vizuri bila kuwa na shida.
Yeah.
Kuna vitu nilikuwa sikulangi na kulanga yote, na nikapokea hiyo gift.
Yeah.
Hata kama hukulangi nyama, I give you a word, anza kula nyama, na unakula nyama na itakudhuru na inakuwa hivyo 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 hivyo.
Wow.
Kwa hivyo alianza kunitumia mpaka watoto wa shule moja, maana nilipotoka nilienda area za Kimuto nikafungua hoteli.
Mungu alianza kukutumia. Hapo hapo.
Nikiwako kwa watoto wale wakula, nilikuwa napika samaki. Kwa nini nakula samaki? Kwa nini ukuli nyama? Sikulangi nyama, nikula nyama, naambia listen, now from now anza kula nyama. Wako wengi ambao wameanza kula nyama. Hata kuna pastor bibi yake naongea tu maneno.
Unaongea tu.
Kuna pastor ambao anaitwa Methusela Kasanga. Ni rafiki yangu, aliokoka sababu yangu. Aliniita sehemu moja. Okay, nilipookoka nilikuwa nakaa tu kwa bandi, ilikuwa area yangu.
Okay.
Kwa hivyo nikaenda kwa baa, akaniitishia chupa mbili. Kunitishia nikakataa. Nikamwambia sikunywi pombe. Akanifuatia nyumbani, nasipewe soda. Akanitishia soda ile kubwa. Anaye tuende huko nyuma. Tukaenda mahali, ambia tumefanya nini? Atumeokoka. Na alikuwa ananiogopa, anajua alikuwa anajua anaweza kumrobo akienda kwa nyumba. Ndio sababu alikuwa ananinunulia pombe. Akasema umeokoka kabisa. Ai, hata akapenda wokovu. Na akaniambia utaishi namna gani? Kaambia nao nimefungua hotel, ndaanza kuuza vitu, nitakuwa napata pesa.
Yes.
Huyo pasta pia ameokoka. Bibi yake alikuja kwangu, alikuwa kulangi nyama, nikamnenea neno, anakula nyama kabisa mpaka leo. Anaitwa Sara, anakula nyama. Kwa hivyo kwa hiyo gift pia nimeipokea, maana hizi vitu za Mungu ni za kusambasiana.
Yes.
Na nikamuona Mungu. Kwa hivyo wakati huo yote hiyo imekuwa ni baada ya wokovu.
So unaweza sema tu kitu ni happen.
It happen, yes. I speak things and they happen. Nimeona, nimenena vitu nyingi na nimeona zikihappen.
Yes.
Kuna jamaa mmoja ni rafiki yangu anaitwa Mesha, anaweza testify. Alikuwa very kind to me. Nikienda kwa, alikuwa anafanya ofisi fulani. Nikifika tu anasema, pastor, enda pale ile hoteli kwenda kula kile unataka. Naenda nakula, nataka ni kuku. Nakuja nalipa, nikifika pale anipatia kitu. Kama angalia hivi, nikamwambia kijana, unaonekana God atakubless. Na naona utakuwa na marori nyingi.
Kidogo tu. Enda nje. Enda ukachezee nje. Ndio ukachezee nje. Toa kelele hapo.
Utakuwa na marori. Nikamwambia. Na mimi unajua when we talk, we just go, we talk like this. Kwa muda mdogo akanipigia simu. Akaniambia, tayari ile lori uniambia ndio hii KPP, ndio hii hapa. Tayari mwindi amekuja amenipatia, ameniambia sasa mimi
Hata si tunenee, pia sisi tunangoja tunenewe.
tutanena, si neno la Bwana, si kazi yake ni kunena. Najua Mungu ametupa yani authority and power. And although we look poor, tunafanya wengi rich. Maana riches, the true riches come from God. Na anasema whom you bless shall be blessed.
Yes.
Hiyo ndio kazi ya Mungu.
Yeah.
Na hiyo ndio imetendeka. Nimeona hizo zikitendeka. Isipokuwa wengi sana, wengi wanaobarikiwa. Kwanza hii generation ya siku hizi wanasahau haraka. Ana hata haoni kama kuna party ulifly, anaona tu ni ndio hivyo hivyo. Ndio naona manabii wa urongo anakuambia before I pray for you lete 21,000 whatever na whatever, pesa fulani ulete kiwango ndio nini na nini. Maana wameona watu after kushukuru kwa watu inakuanga ni ngumu sana. Hiyo ndio imekuwa shida, lakini sisi tunapewa bure na tunapeana bure.
Yeah, yeah.
Kwa hivyo pia Mungu amenisaidia nayo na nimemuona.
Bas.
Tangu uokoke umefanya huduma ama kazi ya Mungu for how long?
Okay. Almost useme niko na 29 years.
Wow.
Na tangu niokoke nilianzanga na kazi ya Mungu mara moja.
Yes.
Watu wale wameokoka kupitia kwangu ni wengi. Hata kuna wakati nilipata nafasi kuhubiri prison.
Yes.
Nimerudi prison nikahubiri. Watu wakaokoka wakati moja before nini ni corona, before corona. In charge moja ambaye alikuwa born again na ni pastor.
Yes.
Alipoambiwa habari yangu aliniita prison, nilikuwa nikihubiri prison kila Friday crusade. Kwa hivyo katika hizo crusade nimehubiri wakaokoka watu 300.
Hey.
Ai, nikacheki hivi nikamwambia now, maana this is God. I'm going to tell God something and he will do.
Yeah.
And I believe he will do. I kneel down. I tell God, my Father, my God, you have given me power and authority to speak something and it happened. I pray that in the name of Jesus Christ, as this person has accepted you as your personal savior, oh God, keep them and release them. Now, I prophesy unto you, it is not about Uhuru who will release you, but my God will release you. Many, as you have been born again, you are going home. Does not matter the fine you have been, umepigwa, mtaachiliwa. Na nikaomba na nikatoka. Niwaambia 3 months, I give you 3 months. Kitu kile kinaenda kutendeka hapa si cha kawaida, lakini mtaachiliwa na mtaachiliwa na Uhuru na mtatoka. Hizo kitu nimeifanya mara mbili katika prison. Hiyo ya kwanza waliachiliwa watu 50. Askari wa jela aliyesikia nikihubiri neno akiwa Kisukuu, nilikutaka akaniambia, nilisikia ukisema wataachiliwa na ukatangaza na tayari wameachiliwa 50 first offenders wametoka wakiimba wimbo hilo ulikuwa ukiwaimbisha kule, wakaamini.
Yeah.
Hiyo ikatendeka. Sasa hii ya wakati wa corona, ai, ofisa in charge aliposikia 3 months nimetabiri, aliniita kwa ofisi, akaenda akaniambia, "Pastor, I have heard about you and about 3 months and I'm an officer." Akatoa 1,000 kanipatia, kaniambia, hiyo pesa nimetoa kwa sababu hiyo unabii, maana najua itatimia. Mimi nikasahau. Wakati mmoja niko katika hali nimeongea na landlord, nyumba sijalipa, ananiambia, ninamwambia ikifika saa 4 nataka hiyo pesa. Kaambia utapata hiyo pesa, ina shida. Mimi nikatoka. Nikitoka kidogo naona gari inasimama shii, kwenda kuangalia inaniita ni mimi. Kwenda nikakuta ni officer in charge. Akanambia, you are a man of God. What you prophesy has come to pass. Already I've released 195 and I'm going now back kuachilia wengine. You are a man of God. Akaingia tena akanipa tena sadaka. Kidogo nikitembea tu na miguu kwa barabara, nikakutana na kundi ya wafungwa wengi wamechiliwa, wakaniona, "Pastor, neno limetimia."
So mtu kama anataka umuombee, unaweza muombee na umprofesaia.
I pray, yes, I pray ili miracle to take place. Maana it is not me, it is about God.
Una feel God alikupitishia kwa hiyo njia ya crime ndio akuandae ama kulienda aje?
Yes. Yes.
Ama ilikuwa mistake ilifanyika?
It was Haikuwa mistake.
Yes.
I was an elected since I was in my stomach, in the stomach of my mother. Biblia inasema before you were born, ukiwa katika bed nilikutakasa na nikakuanoint. Mimi nilikuwa anointed, ndio unaona I used to do things which other people cannot do. I used to kulamba mapua. Nilikuwa nalamba mapua. Si umesikia kucheka, sikuwa nachekanga. Nilikuwa nafanya mambo.
But leo umecheka.
Leo si wako kaya. Yesu ameingia.
Leo umecheka. I wish mwenye alikuona kitambo anaweza kuona leo tena.
Yule anayenijua, hata my family, hata my brothers, hata my cousin, they know I didn't laugh.
Yes.
Sikucheka.
Stone face.
Na hata leo isipokuwa siku hizi wakitoa kama unaweza kukuta mtu anaweza cheka. Sasa inaweza cheka.
Okay.
Anaweza cheka mpaka nicheke. Maana kicheko kiko ndani yangu.
Yeah.
Maana ambiwa the joy of the Lord is my strength. Yes.
Kwa hivyo imekuwa pia ni njia ambayo nilipitishiwa ili nimtumikie Mungu.
Yes. Mm.
Maana kuna siri moja nimegundua, Mungu haokoi waoga.
Yeah. Mm. Eh.
Maana naambiwa waoga hata mbinguni hawataingia.
Mm. Eh.
Waoga tu wale wanaogopa kuokoka, wanaogopa shetani, wanaogopa whatever, hawataingia mbinguni.
Eh. Eh.
Hata wale wanaogopa dhambi, wale
Sorry. Na ndio nasikia pia waoga hawezi fanikiwa.
hawezi fanikiwa hii dunia.
Eh.
Muogo wedo only is why Bible say in Matthew 1:12 inasema the kingdom of God suffers violence and the violence men take it by force.
Risk taker pekee ndio wanafanikiwa. Mm. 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 Yes. Mm. Mm. Mm.
Hiyo ndio kitu moja nilikuwa.
Mm.
Kwa hivyo waoga wakihesabiwa, mimi sikuwa muoga, na ndio nilijua Mungu alinichagua, maana uoga sikuwa nayo.
Yeah. Eh.
Uoga ilitokana na kitambo.
Mm. Mm.
Mimi hata shule nilikuwa mtu wa kusimama mbele ya watu na kuambia paukwa pakawa hadithi, yani face hadithi njoo mchele,
Kakao. Hadithi njoo. Sahani ya mchele, kijiko cha kukulia,
sahani ya mchele, kijiko, na ilikuwa giza la mwizi, baskeli ya mwalimu, hapo kwa giza la baskeli.
la mwizi. Sasa hapo kwa giza unapatikana. Mtumishi, uko maeneo gani? Wakati unafanya ministry yako unapatikana maeneo gani?
Okay, Machakos niko mara nyingi sana ni Machakos ndio nakaa pamoja na my family.
Mm. Yeah.
Tuko hapo Machakos, area inaitwa Mumbuni, hapo area inaweza patikana.
Mm. Yes. Mm.
Machakos town niko nahubiri area za sokoni, Grogo ni kule kunauzwa miraa, Kiwanjani bus stop around Machakos.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Kwa siku hizi nimepata nafasi na nataka Mungu anipromote sana, maana kuna watu wengi wamekuja, wengine hao Waislamu waria wamefungua, wameanza kuchukua mji.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo na mimi niko pia tayari kuchukua mji pamoja na wao, naamini wataokoka, maana tayari hapa Nairobi tuna kanisa za mawaria wameokoka.
Okay. Okay. Mm. Okay.
Kwa hivyo mimi most of the time I speak the word of God, mimi ni encourager, I move from place to place encouraging men, and mostly the ministry I work in Nairobi.
Mm. Mm. Yeah.
Now by this time I work in Mount Zion.
Mm.
Kuna hiyo ministry tunakuanga Upper Hill.
Mm-hmm.
Upper Hill Jumapili tunakuanga na service.
Okay. Mm.
Wednesday, kila Wednesday nakuanga Sinai Lunga Lunga, nakuanga na Bible study kuanzia saa 10:30 mpaka saa 1 ya usiku kila Wednesday.
Mm-hmm. Yeah. Mm. So mtu akitaka kukupata atakupata kwa njia gani?
Yes. Mtu akitaka kunipata niko na namba ya simu, naweza mpatie anytime, na kuanga niko available.
Mm. Mm. Okay.
Wacha hizo siku mbili, hizo siku za Wednesday na whatever.
Wednesday ndio unapatikana Nairobi.
Nairobi. Wednesday niko Nairobi.
Mm-hmm. Full day ama ni okay.
Full day na kuanga full day, lakini sana sana kuanga ministry tunaanza saa 10, lakini si siku ile na kuanga tu niko Nairobi.
Okay. Okay. Na mtu akitaka maybe hayuko Nairobi lakini anataka akufikia hata akiwa mbali, anaweza kukufikia maybe kama ni maombi.
Yes. Anaweza hata akiwa kwanza sana sana kile one thing I'm believing, mtu yote ambaye ako mbali na sana ako nchi out of the country of Kenya, niko tayari hao watu ndawaombea na watapona.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Okay. Okay.
Immediately, maana my call is an international, and if I'm international, as Leonard Bonge alikuja huko na akaombea wagonjwa wakapona, mimi pia ndaombea wagonjwa kule na wapone, maana already hiyo kitu iko ndani yangu na ni ya Mungu.
Okay. Mm. Mm. Yes. Wow. Patiana nambari kwa ule mwenye angependa akufikie ama muongee na yeye katika hewani.
Yes. Oh yes. Okay.
Yes.
Namba yangu ni 0722 301 861.
Yeah. Mm. Mm.
Majina yangu yote ni Samson Mwanzia Muinde.
Mm. Wow.
Hiyo ndio majina yangu.
Wow.
Unaweza nipata anytime anywhere, ukiniita through phone tunaweza ongea.
Mm. Wow.
Yes.
Shukran sana mtumishi, nimefurahia kuja kwako, maana najua testimony yako imesaidia na itaokoa wengine.
Hallelujah. Amina. Yes. Amen.
Maana kama wewe ulibaki na wengine wakakufa, Mungu alikuweka na sababu.
Yes. Ana sababu nzuri.
Yeah. Na tunashukuru Mungu kwa hiyo.
Yes. Yes.
So guys, I want to say thank you for always tuning in. Umesikia testimony yake vile imekuwa nzito na ya kushtua, maana yeye amesurvive.
Yes.
Sio tu kusurvive tu, ni Mungu alimfanya, Mungu ndiye alimuokoa.
Yes.
Maana kama sio Mungu hangekuwa, maana wenzake wote waliondoka, lakini yeye bado yuko.
Yes.
So thank you so, so much for watching. Na kama ungekuwa na swali ama ungekuwa na kitu ungependa kuongea na yeye, namba yake ashapeana na pia tumeiweka kwenye comments, tumeipin. Yes. Kuna wale watu wanaochingi tu dakika 10 ama 20 ama 15 na wanatafuta namba wanakosa, wanaenda. So nambari iko kwenye comments, unaweza mpigia ukaweza kuongea na anaweza kulead to Christ na mambo itakuwa sawa. So bye bye, see you next time in the next video, interview ama story. Nitesa sana. Bye bye.
Amen.